Am I audible?
Tuko live, tuko live.
Okay. Mambo yasiwe mengi, usije ukasema oh, kwamba profesa hakuwepo ndo maana mambo ya kwenda, lakini anyways, nachukua huu muda ku appreciate kwamba kila mtu ametenga kwa ajili ya hii session. So as people join in, naona tumeona like the topic ambayo sasa in short tunaweza tukaisummarize kama tunaweza tukaisummarize kama like the Tanzanian new curriculum. Tunaweza tukasema is it real progress au just another promise, another paper promise. Kwa hiyo the objective ambayo inazunguka ni baada ya juzi Dodoma watu walienda bana pale Jakaya, ilikuwa ni Jakaya, itakuwa ni Jakaya, kwa wakazindua mtaala ambao ni 2025, lakini wanazindua toleo la mwaka 2014 ambao ilifanyiwa revision ya 2023 if I'm not mistaken, ambao ni mtaala mpya. So like the aim ya hapa leo it's sio kupinga wala kukataa, it's just to spark conversation ambayo in the end tunaweza tukasema like is it the real deal, like kwamba we critically analyze the Tanzanian curriculum afu tuna question if it has real impacts. Kwa hiyo tutapitia pia some tuna expose weakness ambazo tunahisi kwamba like ile dude lenyewe kama yenyewe inayo, alafu tuna inspire solutions kwa afu, lakini tunafanya haya yote kwa kusikiliza kila mtu input zake, kwa sababu by default hapa mpaka tumefika hapa kila mtu amepitia mfumo wa elimu mmoja wapo. Kama ulipitia chini ya Ndalichako, sijui chini ya Mkenda, sijui nini, lakini ulipita kwenye mfumo fulani wa elimu. So wakati tunaandaa this conversation tulikuwa tuna target tu kwamba vijana tukae tu discuss. Nashukuru vijana tupo hapa ambao wote tunaweza tukasema ni wahanga wa elimu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa kwa kuanzisha the conversation, ninaweza wakati tunasubiria watu tunaweza tukasubiri tukaanza kuulizana maswali mawili matatu kati tunaendelea kupasha. Like hebu fikiria back in the days, kuna watu wamesoma 72 huku naona kina Maingu, kuna watoto Gen Z kina Eriki wa sasa hivi, lakini just try to think back to back ulivyokuwa shuleni, what was the most useless thing that you memorized for an exam? Tuanze na Maingu kwa wakati tunasubiria watu wa join, like what was the useless thing ambao ulikaririgi kwa ajili ya exam? Karibu Maingu. Hello.
Na kuna kitu kidogo namalizia. Sorry.
Pascaline, karibu. Like swali liko kwenye chat, like wewe kwenye mtihani ulivyokuwa unajiandaa na mtihani ukakaririgi nini ambacho mpaka sasa hivi ukikaa ukikifikiria unasema it was useless?
Mimi kwangu ni compass. Compass na kile kipima pembe. Sikuwahi kuelewa ni cha kazi gani. Kile zile za pembe tatu, achana na kipima pembe. Ile pembe tatu. Ya, na kile kibitari ambacho iko na ncha mbili. Sijai kuelewa kabisa. Nahisi mpaka naenda kuzeeka sijui.
Henry karibu. And after Henry anyone anaweza akachangia like what was the most useless thing ambacho ulishai kushika kwa ajili ya mtihani alafu mpaka sasa hivi ukikaa ukiangalia unaona like that was a waste of time.
Asante, asante Akio. Kwanza natamani nijiridhishe kama nasikika vizuri because hii device yangu is a bit
Baba tunakusikia, wewe endelea.
yeah.
Yeah.
Cha pili napata wakati mgumu kweli kukumbuka kitu gani kimekuwa the most useless thing I remember that I memorized at school.
Order.
Lakini there are some formulas, kuna baadhi ya kanuni tulikuwa tunapewa ambazo hazijawa useful kwenye upande niliochagua kusomea, yani mpaka sasa hivi sijazitumia. Mfano, jinsi ya kuderive the quadratic formula. I don't know. Kuna like three ways, three different ways of deriving the same same formula, and I had to memorize all of them. Kwa kweli quadratic bado sijajua inatumika wapi binafsi, sijui wenzangu. Yeah, that's me. Asante.
Okay, so far karibuni wote wakati tunaendelea kusubiri, can you share like experience, like ni nini ulishaikaririga afu ukakiona ni cha majanga? Uncle Sele, karibu. Dashukuru, karibu. I'll
Okay. Habari zenu jamani, habari ya jioni.
take double cappuccino. Salama, salama.
Nzuri dada Liza.
Salama.
Salama, karibu nashukuru.
Asante sana. So far kwa upande wangu, yani mi nina vingi sana, yani nina vingi. Alafu hii topic pia zinakuja wakati ambapo it's more profitable kwangu mimi, kwa sababu ni jana tu tulikuwa tunazungumzia hilo swala, na pia kutokana na kuelekeana na nani draft mpya ya mtaala mpya ushatoka, mambo mazima ya elimu na nini, all those stuffs. Lakini nisiende kwanza huko, niachane na huko, tutafika baadaye. What I could say ni kwamba kwenye mitihani, yani kwanzia tu kwenye masomo, mi somo la history sidhani kama kulikuwa kuna benefit yoyote ya mimi kusoma kuhusiana na mambo ya nanili historia za nchi zingine huko, sijui European colonialism, sijui mambo ya nchi zingine huko. Sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu wa mimi kuyasoma, maana hata mpaka na leo sioni umuhimu wake. Yaani naona tu nimepoteza muda wangu mwingi sana shuleni. Kingine naona mbadala wake it's better waanze kufundisha tu mambo ya historia za Tanzania. Vitu ni vingi sana vya Tanzania, historia ni nyingi sana za Tanzania ambazo sijawahi kuona benefit zake, na formula zingine huko za majiography, sijui kategolasi mama wapose, mi mpaka leo nazikariri, sioni umuhimu wake. Kiswahili jamani, kwenye somo la Kiswahili mambo ya ngeli, sijui zile ya wawili ya nini, mimi sijawahi kuona benefit zake. Basi tu ndio hivyo, elimu ishakuwa tena hivyo. Thank you, see you later.
Sele naona umenyosha mkono, like you can speak.
Okay. Mimi habari za saizi jamani tena. Uko poa?
Sawa, tuko poa.
Tuko fresh.
Na nisikia vizuri.
Salama kaka Sele.
Okay, mimi naweza nikaripoti katika namna hii. Unajua kuna namna ambacho nataka nikiseme kitu kimoja kwamba unaweza ukasema akikuwa na impact kwako ni kwa sababu haukutumia ile njia wewe kufika hadi hapo ulipo. Lakini kuna wengine wanaweza kusema kitu kwamba kitu fulani bwana, mimi kwamba kikiwa hivi, lakini kuna wengine wanaweza wanakitumia hadi sasa hivi. Mfano naweza nikakitolea mfano tu, mfano kama kitu ambacho akisema Henry hapo quadratic formula. Kuna watu hadi sasa hivi yuko chuo anasolve hesabu za quadratic formula. Kwa hiyo labda ni njia ambayo hujaitumia wewe. Ila kwangu mimi vitu ambavyo useless kwangu kabisa, ninahisi hata kama anakisoma sasa hivi naona zile wanasema zile sijui kilimo cha pamba, kilimo cha pamba Australia, sijui ufugaji wa kondoo Norway. Sasa kile kwangu mimi hapo kwangu hapo naonekana nilijaza sana vitu kichwani na kweli nilivikariri. Nashukuru jamani.
Naona reactions ni nyingi. Most useless thing ambayo ulisomaga kwa ajili ya mtihani. Jocelyn, can you say hi to people?
Seji has joined. Hello? Naona watu wengine wameamua ku mute. Namuona kwenye chat engineer mkuu mkurugenzi wa vijana wa ovyo. Kaka Seji, can you confirm kama unaweza ukatusikia?
Ya, nakusikia nakupata.
Ah, sawa. Jocelyn umenyosha mkono, karibu. Okay. So naona Jocelyn alinyosha mkono mpaka potea. Anyways, Seji, kwa sababu umejoin in sasa hivi tulikuwa tunafanya like a warm up au ice break ambapo tulikuwa tunataka kujua like what's the most useless thing ambao umekisoma alafu kwa ajili ya mtihani, alafu mpaka sasa hivi kikao ukifikiria unasema like that man, that was useless.
Habari za jioni kwanza, sijui mnanisikia?
Yes, tunakusikia.
Kukusikia tunakusikia, kukusikia tunakusikia.
Tunakusikia.
Go ahead.
Mimi kwa kweli kama kuna kitu nilikisoma naona ni useless mpaka leo kwa kweli, kwa asilimia kubwa. Kuna history fulani hapa nilikutana nayo kuanzia form 2 hapa, zile vita sijui mamzikane mali nini, yale madude kwa kweli mimi yani mpaka leo hii.
Sekane.
Yani naonaga ni moja kati ya vitu useless mimi kuvisoma. Sema of course they are fun. Sasa nilikuwa sivipendi lakini pia nilikuwa ninavielewa. Kwa hiyo kujibia vitani kwa kweli nilivikwangua, lakini sasa ukija kuniuliza nimeona umuhimu wake kwenye maisha, hapana kwa kweli. Yani kuna baadhi ya topics kwenye history bwana, yani zilikuwa naona kama zinapoteza sana muda. Yani so that is it kwenye history sana sana. Alafu kitu kingine kwenye civics, ile civics mzee, kuna vitu mpaka leo nilivisomaga nilivielewa, lakini yani nilivielewa lakini sijuagi hata ni vinini. Lakini kwa sababu tulikuwa tunasoma ili tupasue kwenye mtihani, basi nilivisoma vikaenda. Lakini nadhani yale ilikuwa ni masomo mawili ambayo kidogo nilikuwa nahitaji motivation kubwa sana kuyasoma, kwa sababu kwangu mimi nilikuwa naona kama kuna baadhi ya vitu kidogo kidogo vinakuwa ni useless.
Eric umenyosha mkono, karibu.
Habari za jioni.
Sawa. Last God.
I don't know kama mnanisikia.
Kukusikia
Ndio,
Moja ni
tunakusikia.
tunakusikia.
nime raise hand kwanza kucheka baadhi ya watu ambao wamechangia hapo nyuma, kuwafahamisha kama nawacheka. Mmoja hapo ni Pascalina. Haiwezekani hujui maana kazi ya Mikali na triangle. Okay. Kitu ambacho ni useless ambacho nimewahi kukisoma, Vika ameshavitaja, ni kujumuisha vilivyotajwa apart from history. Kingine ni Song of Lawino and Okol. Hiyo kitu bana sijui, yani nilisomaga sikumbuki hata vizuri, lakini nakumbuka nilikunywa bonti, I don't know the use of it mpaka leo. Ya hicho ni kimoja hapo. Kingine ni natoa tu point yangu, maana mimi pia nitakuwepo kwenye meeting mpaka mwisho. Kingine naingia hapa saa 1:30. Hii ingine, one of the useless thing in our curriculum Tanzania, ile duration ya kupata basic education. Yani ile basic, ikiongelea basic maana yake kuanzia moja mpaka university. Ni tunasema sasa hivi ni basic education. Miaka ni mingi sana. Yani hii miaka ni mingi. Ni mingi, itakuwa hata miaka 18 mtu at least ashapata hiyo basic education, imeshatosha, awe tayari kwa ajili ya ku move out kwao na kufanya mambo mengine. Yeah, yes, was my contribution.
Okay, asante Ricky. Jocelyn, karibu.
Hi, sijui kama mnanisikia.
Ah, ya tunakusikia.
For me, basically geography. Mpaka sasa hivi I don't know the contribution of avalanches and something that doesn't even exist in Tanzania. We don't have snow. I don't understand the existence of, I don't know, some weird stuff that we don't even, doesn't even matter these days. Yeah, history, like history of form 1, form 2, doesn't make sense. And I still don't understand why we study so many years for something that doesn't even make sense. Yeah.
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba vitu ni useless ambavyo tulivyosoma, kwa sababu tunasema kwamba hadi tumefika sasa hivi kwa level ambao wengine tupo wamefikia sasa hivi, hamna kitu ambacho naomba tunafurahi kwa ambayo tukisoma vingi zaidi ambao baada ya kufanya specialization tunasema I need to master this subject and this and this, tuka specialize huko, sema huko tunakuwa kunatufaa. Kwa hiyo kwa vile vitu ambavyo tulikuwa tunasoma tunaona kwamba yes, ilikuwa tunajaza tu kichwa ise, kwa tunachosha akili, kitu ambacho kwa kweli tukafikia tunasema kwa kweli tumezeeka, tuko shule. Kwa hiyo unaona kwamba tulipoteza muda, yes, tulipoteza muda, lakini mi naweza kusema kwamba inawezekana labda ndio njia ambayo inaonekana labda kwa Tanzania, labda watu walikaa wakaona ni better tupitie huko kwanza, ili mwisho wa siku tukija huko juu tutakuja kusema yes, hiki ndio kitu nilichokuwa nakitafuta. Lakini kwa kweli ni upotevu wa muda, kwa sababu unakaa muda mwingi uko shule unasoma vitu ambavyo mwisho wa siku hauji hata kuona matumizi yake. Kwa mfano mimi nimeanza kusema kwamba nahitaji kusoma hiki hapa baada ya kuwa nimeanza O-level, nikasema inabidi nikasome huko, nikawa nasoma masomo ya biashara kuanzia O-level hiyo. Kwa hiyo naona masomo yote haya ambayo naona nilikuwa nasoma tu, nilikuwa nasoma basi kutimiza tu nini na kusoma ambacho nahitaji kusoma masomo ya biashara, yote ilikuwa ni mzigo. Kwa hiyo naona yote masomo yote ambayo yalikuwa nje ya biashara, kwa hiyo yalikuwa kwangu ni kupoteza muda na kuchosha akili kwa kweli. Naweza nikasema hivyo. Asante.
Asante. Shukuru Eli, karibu. Shukuru, naona umenyosha mkono, karibu au umeshusha? Okay, so guys, asanteni sana kwa hii contribution. Lakini sasa najua wengi kidogo tunaweza tukawa ni changamoto hata kuipitia ile mtaala ni changamoto. Kwa hiyo na tunaweza tukafanya like a summarization of points ambazo ziko highlighted, lakini for that nimkaribishe Henry atupitishe haraka haraka kwenye highlights za huo mtaala, like what does mtaala say, yani the document inasemaje in general, na kama pia haujasoma au unataka hiyo highlight, you can hit me up afu nitakutumia huo mtaala. Henry, karibu.
Jamani, habari za saizi tena. And Akio, kwa kweli I think ningepata muda wa ku prepare a short summary ingekuwa vizuri zaidi. This is just caught me by surprise. But nilipata muda wa kusoma the new syllabus ambayo inaenda kuwa implemented Tanzania. I must be honest, I was very impressed na maamuzi au ya kuandaa huu mtaala mpya ambao nchi yetu imeamua kuchukua direction hiyo. Mtaala umejaribu kukata
Tajiri, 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 wewe tupitishe tu. No, hapa bado
yeah. Ndo naelekea huko. Mtaala umeaccommodate mahitaji yote ambayo yanahitaji kumfanya mwanafunzi au kijana wa Kitanzania kuwa marketable katika kupata skills za 21st century, 21st century. So katika vitu ambavyo vimejaribu kuwa accommodate ni kuondoa kwanza yale masomo ambayo sio ya lazima. Mfano kama historia, sasa hivi tunasoma historia na maadili, historia ya Tanzania. Unaona, kureplace somo la GS lile la advance ambapo tulikuwa tunasoma vitu vingi vingi ambavyo vilikuwa vilionekana kuwa irrelevant, na hata historia huko level imekuwa ni historia na maadili, na historia hiyo ni ya Tanzania. Hili lilikuwa ni agizo la the late Magufuli, lakini lili make sense kwamba kulikuwa kuna shida kubwa kwenye mfumo wetu wa elimu. Kingine nilichofocus zaidi kuangalia ni content ya masomo ya kompyuta. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina embrace technology. Kwa hiyo lazima tuandae mitaala ambayo ina content za kompyuta. Watoto wanaanza kufundishwa computer skills tangu wakiwa wadogo, Tumeona kuna somo la computer programming, I mean computer studies, information and computer studies, somo limebadilishwa jina, limeitwa computer science. Kuanzia form 1 watoto wanasoma computer science mpaka wanapofika form 6 na wanapata all basic skills ambazo, I mean like 60% ya skills zote wanazozipata wanaosomea IT wakiwa chuo zote zimeshushwa kwenye sekondari, ili mtoto kama anapenda huko basi mapema aanze kudive. Unaona form 1 wameongeza somo na mada ambazo zinamruhusu mtu kuanza kutengeneza problem solving, kuweza kupresent solution ya matatizo mbalimbali kwenye jamii kwa kupitia kompyuta, kuanza kufikiria kwa teknolojia, kutumia njia mbalimbali kama pseudocodes, flowcharts na nini. Hayo ni mambo ambayo tulikuwa tunayafanya chuoni, sio tuliosoma IT tunajua hivyo ni vitu tulikuwa tunafundishwa chuoni, lakini hiyo mada nzima imepelekwa form 1. Form 2 tu mapema wanaanza kuinteract na basic productivity tools kama Microsoft Excel, Word na vitu vingine ambavyo siku hizi vinatumika. Zamani tulikuwa tukiona vinatumiwa kwenye short courses huko mtaani. Form 3 watoto wanaanza kufanya programming, kutengeneza programs mbalimbali kwa kutumia technologies kama HTML, CSS na vitu kama hivyo. Alafu form 4 wanaendelea kufanya even more complex things. Wanaanza kugusia basic understanding ya data, AI, artificial intelligence na vitu kama hivyo. Ukienda form 5 na 6 ndo kabisa siwezi kugusa kila upande, lakini sana sana mimi nilijaribu kuangalia kwenye mambo ya kompyuta, vitu gani vimebadilika kwenye teknolojia, watu wanaanza kujua skills zipi wakiwa kwa upande wa teknolojia ni hivyo. So labda na wengine waguse sekta nyingine, lakini kwa sehemu yangu that was the most impressing part kwangu mimi kuona kwamba watu wanaanza kusoma kuanzia wadogo, programming, coding na wakifika chuo, maanake hata mtu akimaliza form 6 anakuwa na uwezo kwa mtaala huu kuwa competitive, kushindana na watu wengine ambao wako mtaani skill wise na kuweza kujinasua kiuchumi. Asante sana Kio. I think that was enough.
Asante. Seji, nimekuwa umenyosha mkono, karibu.
Haya, mimi labda niongelee kwenye hilo swala la summary ya huu mtaala mpya. Sawa. Mimi kwa jinsi ninavyoelewa kwamba ndicho kitu wakaja na hii strategy kwamba kwa shule ambazo zinatumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, watafundisha Kiingereza kuanzia darasa la kwanza na mpaka darasa la saba hapo, na shule ambazo zilikuwa zinatumia English kama lugha ya kufundishia watatumia Kiswahili, wataanza kufundisha Kiswahili kuanzia darasa la kwanza. Maana yake nini? Ni kwamba wanategemea mpaka mtoto anakuja kufika darasa la saba, form 4, form 6, au akienda moja kwa moja tuseme mpaka chuo kikuu, mwisho wa siku atakuwa kidogo yuko fluent na lugha compared na ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Lakini pia sasa kuanzia darasa la awali walisema wataanza kufundisha masomo ya historia ya Tanzania na maadili. Maana yake nini? Ni kwamba hata chekechea pale anapoanza kuimba masuala ya taifa lake, akaanza kuimba masuala ya kihistoria kidogo, hiyo itaanza kuwa build up kwenye ubongo, na kuna vitu anaweza akavielewa tokea katika umri mdogo zaidi, kama alivyosema kaka Henry hapo kwamba hili swala lilikuwa ni wazo la the late president. Lakini pia sasa kuna baadhi ya level pia elimu ya biashara imekuwa ni ya lazima. Kitu kingine ambacho mimi nilikiona just in summary ni matumizi ya ICT kwenye ufundishaji. Kwa hiyo sasa wenyewe wamekuja na njia, wamesema kwamba katika mtaala huu mpya kwamba wataintegrate ICT katika kufundisha kuanzia mapema sana katika elimu ya awali. Maana yake nini? Ni kwamba mtoto ataanza kuinteract na vitu vya hivi vitu vya kisasa, kompyuta nini. Kwa mfano watoto wanaweza kuwa wanacheza michezo ambayo kwa mfano wanaicheza sasa hivi kwa kutumia physical objects, wanaweza kuwa wanatumia vitu kama tablets kwa ajili ya kujifunzia. Lakini pia kuanzia darasa la tatu, sawa, na kuanzia darasa la tatu mwanzoni kabisa kwenye elimu ya darasa la tatu kupanda juu, wanafunzi wataanza kuwa exposed kwenye vitu kama coding.
Kwa hiyo ndicho hicho. Lakini pia sasa huu mtaala umeanza kuimplement mwaka jana, ambapo walianza kuanzia darasa la awali, lakini darasa la kwanza, la tatu na form 1. Sawa. Mwaka huu pia imeenda vile vile, lakini sasa inamaanisha nini? Ni kwamba kama walianza darasa la kwanza, wale ambao darasa la pili pia sasa hivi wanaweza kaendelea na mfumo huo, lakini pia hao waliokuwa form 1 mwaka jana sasa hivi wako wanaendelea na mfumo huo huo. Na kitu kingine ni kwa hiyo nategemea kwamba baada ya miaka 4 throughout the education system huu mtaala utakuwa ushaanza kuwa implemented in full. Lakini pia kitu kingine, kunakuwa kuna katika mtaala mpya kunakuwa na mikondo miwili ambao unakuwa ni huu mkondo wa amali ambao tunasema ni hizi vocational skills hizi, elimu ya ufundi, lakini pia kuna huu mkondo wa nini wa jumla. Kwenye mkondo wa amali, hapa mwanafunzi anakuwa anajifunza kupitia mtaala ambao unakuwa umetolewa na nani? Na VETA. Sawa. Ambapo mwanafunzi hapo atachagua fani moja, sawa, na na nini na ataisoma hiyo fani. Sasa hizo fani ziko nyingi sana, sitaweza kuzitaja hapa kwa sababu ya muda, lakini pia wanafunzi watakuwa assessed namna gani? Ni kwamba watakuwa unajua sasa hivi mfumo wetu ni kwamba wanakuwa assessed na NECTA, lakini kwenye huu mkondo wa hizi elimu za amali hizi hao watakuwa assessed na nani? Na NACTVET. Kwa hiyo wanafunzi wakimaliza form 4 watakuwa na vyeti viwili. Kwa hiyo kwa mfano mwanafunzi anaingia form 1 anaamua kuchukua hizi skills, sawa, yani anaamua kusoma hizi studies za amali. Maanake ni kwamba form 2 atapata cheti cha NVA level 1. Form 3 akiingia akafaulu na akapita anapata cheti cha NVA level 2. Alafu akifika form 4 anakuwa anapata cheti cha NVA level 3, ambacho hivi vyote sasa hivi vyeti katika mfumo wa ajira sasa hivi vinatambulika. Kwa hiyo hii tunategemea kwamba mpaka mwanafunzi anakuja kumaliza form 4 anakuwa kidogo na zile skills kwamba anaweza akajiajiri mwenyewe au akaajiriwa katika sehemu ambazo zinahitaji ufundi huo. Sawa. Lakini pia sasa kwenye huu ulikuwa ni mkondo wa amali. Kwa mkondo wa jumla sasa, kwenye mkondo wa jumla huu mwanafunzi anakuwa anasoma masomo sita ambayo hayo ni ya lazima. Masomo sita ambayo hayo ni ya lazima. Kwa masomo yenyewe hayo yanakuwa ni masomo yenyewe yanakuwa ni hisabati, Kiswahili, elimu ya biashara, historia ya Tanzania na maadili, Kiingereza pamoja na jiografia. Hayo ni masomo sita ya lazima ambayo mwanafunzi yoyote yule lazima ayasome. Baada ya hapo kunakuwa kuna baada ya hapo sasa atachagua katika masomo moja kati ya 13. Yani like kunakuwa kuna baada ya kusoma ile masomo sita unachagua masomo unachagua mkondo mmoja ambao unausomea. Katika huo mkondo lazima uchukue masomo mawili, lakini pia kuna fani nyingine inabidi uchukue masomo matatu. Hiyo mikondo ipo 13 ambao mfano ni muziki, kuna social sciences, kuna arts, kuna textile, kuna masomo ya lugha, kuna masomo ya sayansi, kuna masomo ya kilimo, kuna masomo ya michezo na masomo ya ICT, biashara pamoja na chakula na lishe. Kwa hiyo hii ni ile mikondo ambayo inabidi mwanafunzi achague. Sasa huyu sasa ni kwa yule mwenye mkondo wa nini wa jumla, kwamba katika jumla atasoma masomo sita na atachagua mkondo mmoja ambao atabase. Kwa hiyo unasoma masomo sita ambayo ni ya lazima, alafu unaweza kusema kwamba mimi labda nitasomea masuala ya nini ya sayansi. Ambapo mfano kwenye sayansi kuna masomo ya physics, chemistry pamoja na biology. Kwa hiyo yote lazima uyasome ukichagua kusoma mkondo wa nini wa sayansi. Sawa. Lakini pia sasa katikati hapa kwenye hii mikondo ambayo inabidi uchague kati ya muziki, social sciences, arts, kuna baadhi pia ya masomo yanakuwa kuna baadhi ya mikondo kwa sababu wanataka kukamilisha masomo 9, unabidi uchague somo moja ambalo linakuwa ni elective. Katika masomo elective hapo ndio kuna masomo kama sasa kuna masomo kama additional mathematics, kilimo, michezo, bookkeeping, chemistry, physics, kuna masomo kama fine arts, kuna theater arts, kuna biology, kuna history, kuna literature in English, Arabic, Chinese na whatever. Sasa kwa huyo mtu ambaye anasoma masomo ya jumla haya sasa, ambaye amechagua mkondo wa jumla sio ule wa amali, yeye atakuwa assessed na NECTA. Lakini kwa hiyo yeye akimaliza form 4 atapata cheti kimoja tu ambacho ni cha nini? Cha NECTA. Lakini huyo ambaye aliamua kusoma masomo hii, alichagua mkondo wa masomo ya amali, yeye atakuwa na vyeti viwili, kimoja kutoka NACTVET na kimoja kitakuwa kinatoka NECTA. Naomba
Asante, asante kwa the brief explanations and maswali like ulichokiwasilisha kimezua maswali. Kwa hiyo nimeona like mambo ya skill based learning kwamba serikali inasema kwamba wanafunzi ata learn practical skills, ndio tunakubaliana nayo instead of just theory, lakini tunajua kabisa umesema kuna mamitihani, umeona kwamba mitihani like ndio itakuwa ndo sijui tusemeje, like exams ndo kipimo cha kupima practical skills. Is it that correct? Lakini kwenye charts nikiangalia hapa naona swali ambalo linasema, je, walimu waliopo kwenye mfumo wana uwezo wa kufundisha kwa kufuata mtaala huu? Serikali imejipangaje kuwezesha walimu kupata hizi skills? So like tumeshasema like skill based, tukizungumzia hapo swala la skills kwamba serikali inasema wanatoa ile theory kwamba sisi tumekula sana vitini, tumekula sana pamphlets, so wanaanza kuleta practical skills. Je, kwenye practical skills exams ndo assessment method, is it right? Yani like how do you assess a practical skill kwa kumtihani? Kwa sababu najua bado mitihani, umesema kuna mtihani wa NACTVET, kuna mtihani sijui wa nini. Kwa hiyo swali la kwanza ni hilo walimu waliopo, na swali la pili like if skill based education is the future, why are we still using exams ku maintain au kama main assessment method? Kwa mtu yeyote ambaye anaweza akajibu haya maswali, karibu. Lakini kabla hapo naona mkono wa Shukuru uko raised.
Okay, so far kupitia hiyo draft, because kitu ambacho pia kilinifanya nipitie hiyo draft, kuna mwenzetu mmoja ambaye alikuwa anafanya research. By the way, mimi ni university student, niko mwaka wa tatu, nasoma University of Dar es Salaam, SJMC, College ya School of Journalism and Mass Communication. So kuna mwenzetu mmoja ambaye ameamua kufanya research kuhusiana na hilo swala la elimu, na yeye aliamua kubase kwa wanafunzi wa sekondari hawajui kutumia email, yani kwa nini wasio wanafundishwa kutumia email wanapokuwa mashuleni ili wanapofika vyuoni wasiteseke, kwa sababu mtu anapokuwa anafika chuoni anaanza kupata changamoto, mtu hajui kutumia email, wengine hawajui hata email ni nini. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kilimpeleka yeye kufanya hiyo study. Kwa hiyo pia kutokana na hili swala la mitaala la ICT issues, naona itakuwa ni beneficial. Lakini ndio hapo hapo swali pia linakuja hapo, mwingine alishauliza hapo, mfumo utawawezesha vipi au walimu? Na mimi pia nilikuwa na hilo swali, naona mwenzangu ameshanitangulia kuliuliza. But another issue ni kwamba nilishawahi kupita Save the Children, na pale hivi wao wana program ama niseme kampeni ambayo ipo Kigoma. Nimesahau jina la kampeni, but hiyo kampeni ambayo ilikuwepo kule ni kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi, wanafundisha wanafunzi kwa kutumia tablets, na baadhi ya tablets zilikuwa zimeshagaiwa kwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wanafundishwa kwa kupitia tablets, na hao wanafunzi waliokuwa wanafundishwa kwa kupitia tablets ni wanafunzi wa primary level. Kwa hiyo hii swala la huu mtaala pia kuja, it's like kwa wengine inakuwa kama vile ni mwendelezo, wanaendelea kupata mwendelezo zaidi. Kuna wengine ambao tayari walishaanza, na hata nahisi kuna baadhi ya shule zingine ambazo tayari wameshaanza kutumia huo mfumo. So kitu ambacho kinatokea ni kwamba ni kuendelea tu kuwa train zaidi, na hata hao walimu sasa hivi naona baadhi ya details zao na documents zao wanazitumia, wanazituma kwa kupitia smartphone. Hicho ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo it means that kwamba tayari wapo wanapewa elimu, kwa sababu zile vishikwambi vile vilivyotumika kipindi cha uchaguzi, asilimia kubwa walimu ndio wamepatiwa. Kwa hiyo wanavitumia kwa ajili ya kukusanya data zao, details zao nyingi wanakuwa wanazitumia kwa kupitia mifumo hiyo ya kimtandao. Kwa hiyo I guess it's kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini kingine ambacho naweza nikaongezea hapo kwenye swala la specialization ni kitu kizuri pia. Ni kitu kizuri Hilo swala la specialization, mwanafunzi anakuwa specialized, anapofika hiyo secondary level anachagua kitu ambacho yeye anakipenda ukiachana na masomo yale ambayo anakuwa anasoma. Kwa hiyo ndo hapo unakuta mwanafunzi labda anaenda kwenye mambo ya biashara nini hivyo vitu kama hivyo. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu mwishoni itakuja kutengeneza kizazi kipya. That's what I can see. Ni kizazi kipya ambacho kitakuja kutengenezwa huku hivi mbeleni. Na hapo pia mi naweza nikarudi pia katika upande wa journalist. Nitabase sana na journalist because that's what I'm dealing with. Nitabase sana na journalist. Upande wa journalist, journalist hawana specialization. Sisi journalist wengi ambao tupo Tanzania ni generalized, hatu specialize kwenye kitu kimoja. Nikiwa na maana kwamba unakuta mtu anaenda kusoma uandishi wa habari, akishasoma ule uandishi wa habari anakuja huku, yani anafanya kila kitu. Akikutana na story kwa mtaani kafanya, akikutana na politics kafanya. Lakini it's good kama mtu akiwa ana specialize na kitu kimoja. Hii nahisi pia itakuja kubadilisha. Naona generation inayokuja mbeleni kwamba kitakachokuja kutokea wakianzia huko mashuleni, na maana hata vyuoni mitaala itakuja kubadilika, japo tayari mitaala imeshaanza kubadilishwa kwenye baadhi ya vyuo. Mfano chuoni kwetu sisi kuna mtaala mpya ambao umeshatoka ambao utabase zaidi practical na sio theoretical, kwa sababu sisi tasnia yetu inahitaji mtu kubase theoretically and not practical, I mean practically and not theoretically. Nimeongea sana, nashukuru ni jamani.
Appreciate it. Naona Henry umeongea sana, naomba Sele aongee afu baada ya Henry atakuja Maingo afu no, baada ya Sele atakuja Maingo afu Henry utakuja. Nisamee kaka Henry.
Ili nisamee sana. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nitamani kuchangia. Nimeona kuna maswali hapa, labda naweza nikajibu kwa ufahamu wangu na uelewa wangu. Kuna swali linasema serikali imejipangaje kuwezesha walimu kupata hizi skills? Na what I know sasa hivi ni kwamba tunaelekea katika dunia ya tehama, na hata ukiangalia juzi tu ilikuwa kama mnafuatilia Ajira Portal, zilitoka kazi za watu wa tehama, walimu wa tehama, ambapo wengine walikuwa wanaenda kwa ajili ya kwa mfano kulikuwa kuna Morogoro, Tabora. So tuwape muda serikali tuone kinachofanya, kwa sababu maendeleo hayaji yani maendeleo hayaji hapa hapa, lazima kwanza tupige time. Kwa hiyo mimi nahisi labda kwa sababu ni kitu ambacho ni endelevu, ni tukiache tukione kama kinavyoendelea, lakini naona wanajitahidi kwa sababu haikuwepo hii miaka. Unajua mtu hawakuwepo hicho kitu kwamba serikali kwa ajili ya walimu wa tehama, yani mtu anasoma then najua ikozi ipo, lakini mtu anasoma anaenda kwa ajili ya serikalini kwa ajili ya kufundisha kabisa, kwa sababu hata ukiangalia ile curriculum yao ile jinsi walivyokuwa wanaandika pale zile responsibility anaweza kwenda kuzifanya yule mwalimu ambaye anaenda kuajiriwa, anaenda kabisa kushika chaki, yani anaenda kushika, yani unaona kabisa hii kabisa anaenda na wanafunzi wale wa low level. Kwa hiyo na hata waliweka ni kwamba mtu yoyote ambaye ana idea ya ICT. So hilo ndo kwa upande wangu, lazima tu kama kitu kilianzishwa lazima tutakuwa wamejipanga kwa namna hiyo. Lakini kuna swali ambalo ndo nilitaka ili nilijibu kwa jinsi ninavyoelewa mimi, na ni swali nishakulifanyia hata research hili la Mr. Kio Emmanuel anasema if skill based education in future, why we still using exam as the main way to access students? Hii kitu nilifanyaga ya research, kwa nini tuko katika skill based na kuacha kwenye examination based? Nilichofanya hadi nikapata majibu ni kwamba wanasema skill based ni rahisi sana, ni ngumu sana ku maintain kwa sababu idadi ya wanasema ni idadi ya wanafunzi kwa wakati huo. Unajua ku skill based, kwa mfano tuchukue level ya MVA ya watu wa MVA, unakuta shule ina accommodate wanafunzi 300. Kwa hiyo uanze uchukue practical way kwanza mmoja mmoja mmoja, tutatumia wanasema tutakuwa bado tutakuwa tunapotea. Lakini tukija kwenye njia nyingine ya examination ambayo ni memorization, ni nyepesi sana ku maintain kwa sababu unakuwa unapima wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Kumbukeni kwamba sisi ni nchi ambayo inaendelea, kwa hiyo tunakuwa tunazaliana, tunakuwa tuna mazalio mengi, lakini njia ya elimu inakuwa bado ni ndogo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana tunabakia pale pale kwenye examination way. Lakini pia kwa njia nyingine kwamba examination way tunaendelea kuitumia ni kwa sababu njia nyepesi ya Kutambua mtu huyu anajua ni kupitia kumbukumbu. Yeye anasema kwamba ili nitajuaje kama wewe unajua kitu, ni lazima nitakuwa na kupima kutumia ile memorization kwamba iko kitu nakijua, then baadaye ndo nakuja kwenye practice. Na hata kama mtu wa practical ukimpa kitu cha practical lazima kwanza akumbuke. Sasa swali linakuja, je, kwenye examination ndio hapo ndo tunapokosea kwamba ndiyo ni njia ya kwanza ya kumtambua mtu kwa kutumia kumbukumbu. Mitihani yetu inakujaje? Ndio hapo. Kwa hiyo my intake ni kwamba ndio tunataka tupime wanafunzi wengi kwa wakati mmoja ili tutengeneze wataaluma wengi kwa wakati mmoja. Hiyo mitihani yetu inakujaje? Ndio swali linakuja. Lakini tukisema tubaki kwenye skill based, maana yake tutatengeneza wasomi wachache, na lengo ni kwamba tutengeneze wasomi wengi.
Maingu.
Kwa hiyo hiyo ndo wazo langu, sijui nimeeleweka.
Mimi naomba nikaribishe mikono zaidi, afu baadaye nitarudi. Maingu ulinyosha mkono, karibu Maingu, afu anakuja Henry, baada ya Henry atakuja Shukuru afu Seji. Maingu au kanyosha afu kalala. Henry karibu, wakati tunamsubiria Maingu.
Asante kaka Ima, na nashukuru sana kwa walio present. It's very insightful. Watu wame present very good things. Mimi binafsi nitaanza na a compliment swali ambalo ameliweka kaka Kamago hapa kwenye chats kwamba sasa la kwanza kabisa ilikuwa ni hoja kuhusiana na walimu waliopo kwenye mfumo wana uwezo wa kufundisha kukutana na kumeet demands za huu mtaala. Kama hautajali dakika moja tu, naomba ni share mpango wa serikali kuhusu kuwawezesha walimu kufit kwenye huu mtaala mpya skill wise. So akio, kama hautajali utaniruhusu ni present
Let me see, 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 let me see.
dakika moja tu hapa, naomba ni share kitu
Like hivyo na control ya kushare kweli? Hebu jaribu kushare afu then kama inakataa ni.
Anayo, he can share, he can share.
kufit, kuweka wajibu wa mwalimu. Of course, cha kwanza ni kufahamu kitu gani kinahitajika. Kila mwalimu amepewa task ya kufahamu kwamba mtaala umebadilika, hivyo malengo na njia na mbinu tulizokuwa tunazitumia basi zianze, yani zile zianze kubadilika kuendana na mahitaji ya mtaala mpya kwa kutumia mbinu za kufundisha. That one present ni moja, lakini pia kuna kitu kinaitwa maktaba mtandao. Serikali imeestablish online libraries ambazo zinawasaidia watu ku upgrade skills zao kwa kutumia vitabu na resources mbalimbali ambazo ziko online, zinakuwa ni free kwa ajili ya watumishi na walimu mbalimbali kuweza kuaccess, kupata ujuzi. Lakini pia walimu wapo katika position wakiwa chuoni wanasomea walimu hawa wapya, wamejaribu kuboresha mitaala. Hizi points zingine ni wajibu tu katika kutelekeza, lakini kwenye skill wise ni hiyo issue kwamba serikali imeweka online libraries kwa equip walimu. Alafu pia kuna training na sessions nyingi ambazo zinaendelea Tanzania nzima katika wilaya, ngazi ya wilaya na mkoa na nini, kuhakikisha walimu wanapata ujuzi wa haya mambo ambayo ni mapya, ni kama maboresho naweza nikasema. Lakini pia zipo zana ambazo zinatumika za upimaji, za kupima umahiri wa mwanafunzi. CBC maana yake ni competence based curriculum. Kwa hiyo kuna namna ambazo walimu wanafundishwa kuzitumia kuwapima wanafunzi na kuwajengea ule umahiri ambao wanauhitaji fit mahitaji ya huu mtaala mpya. Lakini pia kuna kingine nadhani ni somo jipya hili, ngoja niende straight kwenye hiyo slide, kwamba walimu wamewekewa hii somo ambalo lina kwamba wakiwa chuoni kwanza, ili kuongeza ufanisi wa mawasiliano kati ya mwanafunzi Mwalimu kuanzia hii miaka ya karibuni, mwanafunzi atafundishwa, mwalimu atafundishwa kwa lugha ambayo ataenda kufundishia darasani. Hii ni kuboresha mitaala ya kule chuoni, kuandaa walimu ambao wanaweza kufit kwenye mtaala mpya because things have changed. Alafu kingine wameanzisha somo jipya ambalo linaongelea linawekea mkazo na kujenga uwezo mwalimu kuweza kuwasilisha kitaalam, professional communication for teachers. So umeona wameadjust masomo ya chuoni ili watu waanze kusoma relevant stuffs. Nadhani kwa sisi tuliosoma UDOM tulikuwa tukienda kufanya ya ICT programming zile basic, tulikuwa tunafanya na walimu wa kweli. Watu wa kweli wanakuja tunafanya nao programming. Unaona sawa wanaenda kuapply wapi sasa ndo tunaanza kuelewa how things take place. Lakini pia hivyo ukiacha hivyo though of course ni changamoto sababu mambo mengi mapya yamekuwa yakizuka, lakini ni wajibu wa mwalimu pia. Nadhani kwenye slide ya ngapo amesema kutoa ushauri au kurecommend kwenye mamlaka husika namna gani tunaweza tukafikia, yani kitu gani tukikifanya tunakuwa tusogelea lile lengo la mtaala mpya. So kwa lile swali ambalo alikuwa amepresent kaka Mago, nilitamani nilijibu kwa staili hiyo. Sasa swali la msingi sana kwamba mazingira gani wanafunzi wakitoka isije kuwa yale madhara ya mtaala uliopita inaonekana watu wako mtaani tu na nini yanaendelea hata baada ya kubadilisha mtaala. Mimi nadhani ukiacha mazingira rafiki ambayo serikali inaweza kutengeneza, kubadilisha uelewa na skills ambazo tunazipata darasani huwa inakuja to a certain extent mpaka to an individual level, kwa mtu binafsi kuwa tayari kubadilisha ule kuwa mbunifu, kubadilisha ule uelewa na taaluma aliyoipata darasani kuiweka katika kusolve matatizo yaliyopo kwenye jamii na kujiinua binafsi kiuchumi. Mimi niliyatazama hayo katika engo hiyo, ukiacha changamoto mbalimbali, lakini lengo la mtaala linafikiwa kama kila mtu ataplay part yake katika kuhakikisha tuna excel. Asante sana.
Nyosha mkono, karibu Seji.
Na akiwa nilikuwa naweza nika present kidogo.
Yeah, unaweza ukapresent, karibu. Seji, utabidi ubaki bench.
Okay, so
Rashford, kaa bench.
samahani kidogo. Sasa I would like also to share present something as well. Cha kwanza ni kwamba mtaala huu nimeipitia mitaala yote miwili, mtaala wa sekondari na mtaala wa elimu ya awali, na kuna vitu naviona vina miss specifically. Sasa sijajua kama let me share hii ya kwanza. I think mnaona vizuri. Huu ni mtaala wa elimu ya awali. Kwenye mtaala wa elimu ya awali, I will much focus kwenye malengo ya elimu ya awali. Naona nimestuck. Moja. Okay, nimeangalia la mazingira na kutambua afya ya usafi, lakini hawajamfundisha mtoto kutoka nafasi ya chini kwamba atabadilishaje yale mazingira kuwa ya faida. Sawa, na hisi wengi tumecheza chandimu, tumecheza nanili baba na mama na vitu gani, zile zilikuwa ni recycling mechanism ambazo zilikuwa tunazifanya. Mtoto sijanani vizuri. I'm trying to look for that point ya mazingira, tunza afya na mazingira, and then yeah, vile vile kwa upande wa mazingira, eneo hili litamsaidia mtoto kutathmini, kujali na kutunza mazingira. Sijajua, lakini ni kama bado yuko young, lakini mimi namuona mtoto ni mtu ambaye yuko very creative, very open minded, anaweza kufanya vitu akiwa chini. Kwa hiyo sasa from here I see we have a big big blow. Sasa it is better tungeongeza na renewability. Na pia nimeona kuna sasa hii inakuja where this is where I'm seeing a gap katika hii mitaala miwili. Ukiangalia mtaala wa sekondari unasema kwamba mtaala wa sekondari kuna masomo ambayo Wame analyze masomo ya lugha, but we have to be honest, mtoto anayeingia sekondari ni mtoto wa miaka 12, 13 anaingia sekondari. Samaki mkunje angali mbichi. I have been a witness, mi sio witness, nimekuwa victim. Niliingia kwenye shule ambayo ilikuwa inafundisha French for the first time na sijawahi kusoma French. Trust me, ilikuwa ni wakati mgumu sana, japokuwa kwenye mtaala huu wa elimu ya sekondari haujazungumza namna ambavyo mwanafunzi atabadilisha taaluma yake kuiconvert kuwa jambo productive. Sasa maswali yangu yanakuja, je, are we fit enough? Cha kwanza. Cha pili, je, tumeaddress mambo ambayo ni sahihi kweli tunahitaji kwenda nayo? Mfano, kwa mtu ambaye ana mtaala akienda ukurasa wa 49 kati ya 59 ambao business studies, yes, which is good. Kuna historia mara mbili, kuna history na kuna historia ya Tanzania na maadili. Why do we have two? Sawa, na zote ni haya ni masomo ya lazima tunayozungumza, masomo ya msingi na lazima. Kwa maana yake kuna masomo sita ya lazima kwa mtoto. Sawa. Katika masomo chaguzi kuna fizikia, kemia, biolojia, kilimo, computer science, food and human nutrition, sports, textile, fine art, theater, additional mathematics, literature in English, fasihi ya Kiswahili. Na ukishuka tena chini ndo kuna masomo hayo ya lugha ya French, Arabic, Chinese, music, geography, bookkeeping, Bible knowledge na dini ya Kiislamu. Okay, so umeona haya masomo, lakini angalia yale core na angalia yale ambayo sio core. Je, are we really fitting enough? Ni bora mngeniambia kwamba we have Kiingereza, tunahesabu, si ndio? Business studies, history hii ambayo ina sehemu mbili ingekuwa ni somo moja ambalo content ya hilo somo ndo lingebadilishwa, kwa sababu yes, kuna historia ya Afrika ambayo we need to know as patriots, lakini kuna historia ya nchi, so it can be divided. Mind you, somo la historia bado mtoto analisoma tokea akiwa wapi? Tokea akiwa chini, anatoka darasa la kwanza hadi toka darasa la tatu, la nne na I guess mpaka la sita atakuwa analisoma hilo the same somo. Sasa why, kwa nini hizo content usizikunje kwa hizo level, kwamba ukaona kwamba kwa content hii ana uwezo, kwa content hii ana uwezo, just create a link kwenye curriculum. Lakini it has been sijaelewa, lakini imekuwa kama wameweka over subjects. Sawa. Sasa where are we going? Where are we going? There is where the point is coming. Mnasema mtawapa vishikwambi walimu, mtawapa training. Sawa. What are you going to train huyo mwalimu? Unaenda kumtrain nini? Sawa. Kwanza unaenda, yani unaenda kumtrain nini? Unachoanza nacho. Unaenda kwa sababu walimu hawa ambao mnasema leo, huyu mwalimu sijajua mshahara wake ukoje, sijajua kama unamkidhi huu mshahara wake. Aya, at the same time unamuongezea training. Aya, training ambayo ataenda akirudi inabidi aongeze value. Hiyo value, does it go with his salary? Ni mtu ambaye ni crucial sana kwenye hii elimu, si ndio? Je, tuna play part ya kusema kwamba wanafunzi atakuwa kwa mfano mimi namuona mwanafunzi anayesoma sports atakayechukua sports. Je, wazazi wanaiona hiyo, si ndio? Wanaiona hiyo future? Je, kama hawaioni, how are you going to equip? Una academy za kusema kwamba kesho na kesho kutwa huyu mwanafunzi ambaye amechukua michezo toka day one ya form 1 akimaliza form 4 he is going somewhere, si ndio? Do we have that? Hatuna. Je, tutakuwa na kina Yamal from the somo la sports? Are we going to have kina Yamal? Aya, unaizungumzia computer science, computer science ambayo mtoto ameanza nayo toka chini, lakini kuko chini hujampa foundation ya kusema kwamba ataenda kusolve vipi matatizo. Sawa, mind you, unahitaji huyu mtoto akiwa na miaka 20, 22 aweze kuingia chuo, aingie kwenye soko la ajira akacompete. How is he going to compete in this kind of curriculum? Je, you have to break those things. Sawa, so if I was to choose what has to be done, cha kwanza mtaala, nani, curriculum, na hisi ndio hiyo syllabus kama sikosei, if it's the same then I may be misleading. Content ya curriculum has to be scrutinized, be scrutinized to a matter ambayo yani tunasema kwamba huyu basic form 4 anayetoka, sawa, anaweza akacompete. Huyu ambaye amefeli form 6, yes, tumempa hivi vitu viwili, tuna uhakika anaweza kucompete kwa sababu ana link toka chini.
Mtoto akiwa na progress kutoka chini ndio unakuja kuwa na watu hawa ambao tunawaona sasa hivi. Sasa unaona kina Jeff Bezos, au watu wakubwa wa Facebook, they didn't come from scratch. Walianza kusoma wakiwa wadogo, walikuwa wako surrounded na yale mazingira wakiwa wadogo, challenge na mazingira wakiwa na wadogo, walimu wao wameplay part kuwa crush, si ndio? Sasa how are we going to equip that? Ndio hicho ambacho we are trying to scrutinize here. I think if we don't address these matters, there is nothing that we are going to do. So if I was to be honest speaking, it's a good approach, but we have failed kwenye plan. Plan itakiwa ianze na curriculum syllabus, tunai scrutinize, tunaivunja vunja, ina maana kwamba tunasema yes, aliyemaliza form 2, aliyemaliza form 4, he is equipped kuja kufundisha mtu mwingine, sio unless otherwise. Then tunajua kabisa he is equipped na tuna plan. If we don't have a plan, hatuna chochote ambacho tunaenda kukiaddress. Mimi bado nitastick na mazingira kwa sababu mtoto akianza kujua namna ya kuscrutinize, kuelewa mazingira yake, anaweza akafaidika vipi na mazingira yake tokea akiwa mdogo. Hapa tutakuwa tunakuja kujenga vitu ambavyo vinaeleweka. I think my point was hayo. Have a nice day. Thank you.
Shukran. Seji, naona umenyosha mkono na kama ingekuwa darasani ungekuwa mkono ushapata ganzi. Hebu ongea.
Ya, sawa, nashukuru sana. Labda mimi naomba nichangie kitu kimoja hapa. Unajua kuna vitu vile mbili inabidi vitofautishe. Kuna mtaala na muhtasari. Mtaala, unajua watu wengi nadhani sisi tumesoma mtaala. Mtaala wenyewe unaongelea tu general like the approach ya kufundisha, ambao mtaala lazima uta highlight vitu kama vitu gani vitakiwa vifundishwe, vitu gani havitakiwi kufundishwa. Je, what is the approach ya kupresent ambacho kinatakiwa kufundishwa, lakini pia nini sifa za walimu wanaotakiwa kufundisha masomo fulani katika mtaala huu. Lakini pia kuna muhtasari. Muhtasari sasa wenyewe waga unaongea kwa somo kama somo. Kwa nadhani wengi wetu tumepitia mtaala lakini hatujapitia muhtasari wa haya masomo ambayo sasa hii yenyewe itakupa full details ya okay, tunataka tufundishe, tutatumia approach gani kufundisha. Sasa nadhani kila mmoja kwa muda wetu akapitie ile muhtasari. Kuna kitu kimoja amekisema Mago kwenye comment hapa kwamba nadhani ndio tuna part 2 ya huu muda, kwa sababu unajua hii ni mada pana sana na inatakiwa tuielewe, lakini pia kama Mungu akisaidia tukapata mtu ambaye anaweza akawa au watu responsible katika hili swala kuja kutujibu yani yale maswali ambayo tulikuwa tunauliza itakuwa iko vizuri sana. Lakini pia kwa hilo ni moja ambayo nataka niliweke, kuna mtaala pamoja na muhtasari wa kila somo. Kwa hiyo nadhani watu wengi tumepitia mtaala, kwa hiyo ndio maana kuna sehemu tunaona kama kuna vitu vina miss, lakini mtaala wenyewe unaongelea generally sawa, lakini muhtasari kutafuta muhtasari wa kila somo utakuwa unaongelea how the government imeplan kuimplement au kufikisha approach ya huu mtaala mpya. Lakini pia kitu kingine nimeona hapa kaka ameongelea kuhusu masuala somo la history. Kuna history ya Tanzania na maadili, somo hilo lipo, lakini pia kuna somo la history. Nadhani kwa wale ambao nadhani watakuwa aware, hii ni the same approach kama walionayo Marekani. Marekani huko kuna somo la kuna American history na world history. Hayo yote ni masomo ambayo watu wanaweza wakasoma, lakini masomo mawili tofauti. Kwa hiyo the same approach kwamba kuna historia Tanzania, lakini pia kuna historia. Nadhani hii historia Tanzania itakuwa imebase zaidi kwenye kufundisha kuhusu Tanzania, lakini hii history sasa nadhani ndio tunarudi kule kule, tunaanza kusoma masuala kama ya vita dunia ndio whatever. So nadhani ni hapo. Kwa hiyo kaka Maingu, nadhani hapo naomba ni kuna nini nikuweke sawa. So lakini pia kingine naomba nirudi pia niongelee hili swala la upimaji. Kuna kaka nadhani kaka Magu ameibua hili swala. Ni kweli kama alivyosema, na nadhani na kaka kuna msemaji hapa amekuja ameongelea hilo swala vizuri. It's nice kwamba serikali imechukua hatua kwamba tumeona kuna tatizo, wanataka kufanya mabadiliko. Na change unajua ni gradual process. Ni sio kitu cha haraka haraka. So actually mwenyewe pia na vitu vingi sana vya kusema, lakini nimeamua kwanza ninyamaze, like niangalie, je, how do they implement this ndani ya miaka miwili mitatu, kwa sababu mimi nategemea ndani ya miaka 5 tutaweza kuona ile output ya kile ambacho wanachokifanya.
Kwa nadhani kwa sasa hivi it's still early stages, kama nilivyosema mwanzoni kwamba wameanza ku implement huu mtaala kuanzia mwaka jana. Bado there's still lots of training to do, na sio kwa sababu gani, kuna walimu wengine pia hata kutumia hizi teknolojia hawajui. So je, will they recruit the new staff ambao watakuwa more qualified na more skilled? Hatujui, sijajua kuhusu hicho, lakini nadhani ni swala la vyote hivi, nadhani ni vitu ambavyo vipo na wanajua kwamba tatizo la walimu, serikali nadhani inajua kwamba ni walimu aina gani tunao katika shule na how do they plan to implement that, kuweza kufanikisha ile kufanikisha huu mtaala na unanili na waweze kufanyaje kufanikisha kama wanavyosema. Lakini mchango wangu sasa personally, kama individual, mimi naweza nikasema kwamba it's a very good idea kwamba tumeshaliona kwamba ni tatizo na tumeamua kuliimplement. Mimi shida ya nchi yangu naweza kusema ni kwamba hii nchi siasa ni nyingi sana. Yaani siasa kuna siasa sana hata kwenye vitu ambavyo ni vya muhimu sana. So I really pray kwamba kwa wadau, kwa serikali wataweka siasa pembeni na kuona umuhimu wa kulisimamia hili swala katika misingi, kwa sababu unajua hili ni swala la kisayansi zaidi. Katika misingi ya kisayansi zaidi, iwe ni mchakato ambao uko open, uko clear na mchakato ambao unaweza ukafanyika. Sio ikawa kitu ambacho tunakiongea kwa midomo, lakini mwisho wa siku kisije kikakamilika kwa sababu ya kucheleweshwa kwa vitu ambavyo vinakuwa sio nanili. Kwa hiyo unajua like ukikaa ukianza kufikiria ni kwamba bado kuna sehemu Tanzania hii madarasa yako katika hali mbovu sana, lakini pia bado pia kuna sehemu ambazo kuna uhaba kweli wa walimu. Bado pia kuna sehemu ambapo hata madawati bado sehemu ya kukaa nayo ni shida. Kuna sehemu ambazo shule za kata hazipo au ziko mbali sana. Sasa je, huu mtaala mpya utakujaje kuanza kuimplement mtaala mfano unaotaka watoto waanze kusoma coding kuanzia, yani kuanza kupata uelewa wa kompyuta kuanzia akiwa darasa la tatu. Alafu shule yenyewe ukiiona nyumba tu yani anapokaa tu na nili mwalimu kwa ofisi, unakuta shule haina ofisi ya walimu. Unakuta shule darasa liko yani lina hang kwamba ikipiga upepo mkubwa sana darasa kutoka chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nadhani ni changamoto ambazo ilibidi kwanza wazimalize kabla ya kuja kuanza kutaka kuleta kitu kipya. Au sasa watuambie kwamba je, hichi kitu kitakuwa ni selective kwamba watagusa tu baadhi na wengine, kwa sababu kuna wengine hizi shule, kuna baadhi ya shule kwa kweli hazina miundombinu ya kuweza ku accommodate huu mtaala. If I'm speaking honestly, nadhani kuna shule, kuna sehemu Tanzania ambazo bado they are not ready for this syllabus. Sasa je, hao watoto ambao wanasoma kwenye hizi shule, je, na wenyewe watafikiwa au hapa kwa sababu wako katika huko hawatofikiwa? Nadhani they need to come up with a solution to that. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Kwa sababu gani? Tukicheza na elimu ni sehemu ambayo ni mbaya sana tukisema tuichezee, na mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunafikia stage ambayo inakuwa ni mbaya zaidi. Unaona? Kwa hiyo nadhani katika hili swala, nadhani kwanza miundombinu wangeweza kuiboresha iwe bora sana, iwe bora sana kiasi kwamba sasa hata unapokuja kuanza kufanya hicho kitu itakuwa mazingira ni marahisi sana kuweza kuimplement. Kitu kingine pia ambacho naweza nikasema, tunamwongelea mwalimu hapa ambao wenyewe tunategemea ndio waje wa implement huu mpango ambao serikali unataka kufanyaje kuanzisha, ambayo ni mpango mzuri kabisa. Kwa hiyo nadhani kwa walimu jamani, mimi yani nadhani kila mwaka tunaonaga sana sana kwenye mikosi au tunapita kwenye mitandao ya kijamii huko Jamii Forums, walimu wanalalamika sana. Yaani unajua ni fani ambayo naweza kusema kama imesahaulika. Unajua unaweza ukasema unamtrain mwalimu, lakini kama mwalimu hatakuwa na ari ya kufundisha, hata kama ukimtrain namna gani, wanafunzi hawataelewa na matokeo yatakuwa ni mabovu sana. Miaka hivi karibuni tumejisifia sana kwamba tuna shule za serikali zinafaulisha sana. Ni sawa, uko sahihi, uko sahihi. Lakini katika shule za serikali zinazofaulisha ngapi zinafelisha? Unaelewa? Kwa unakuta hali ni ngumu sana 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 kwa walimu. Kwa hiyo hapo unaongelea makazi, je, wanaishije? Sawa. Vipi mishahara yao wanalipwaje? Unaona? Unfortunately kwa nchi nyingi Afrika walimu ni watu ambao wanalipwa kidogo sana. Lakini I hope wangekuwa na appreciate hichi kitu kwa sababu walimu unajua that ni mtu ambaye anakuandalia taifa la kesho. Kwa kama umuhimu wangu ungeonekana kuanzia mwanzoni kabisa hapa, kwamba ndio tuna improve our curriculum, lakini pia kwa namna moja au nyingine nadhani walibidi improve maisha ya hawa watu, kwa sababu kuna sehemu kweli walimu wanaishi kwa shida sana, kwa shida mno. Yaani mtu mwezi mzima anakaa anafundisha, anafundisha, anafanya kila kitu, anafanya kila kitu, unakuta lakini mshahara wake haufiki hata shilingi 500,000. Kitu ambacho kwa kweli kwa maisha sasa hivi jinsi yalivyo, it's highly discouraging. Yaani it's highly discouraging. Kwa nadhani ni ifike sehemu na wao pia wakumbukwe kama wa implement Swala nadhani the livelihood, ukitaka kujua umuhimu wa hili swala lina uzito kiasi gani, hili ni swala la elimu. Yaani elimu kwa taifa ni kitu kimoja kikubwa sana. Kuna kwenye chuo cha Cape Town huko Afrika Kusini, kuna yani ukiwa unaingia pale mlangoni, hii kitu niliona sehemu, yani kwamba ukiwa unaingia pale tu getini pale kwenye chuo kikuu, kuna maneno pale wameandika kwamba ukitaka kuangamiza taifa lolote duniani, huhitaji kutumia mabomu. Njia nzuri ya kuangamiza taifa ni kuharibu mfumo wa elimu. Ruhusu mbumbumbu waonekane wamefaulu na wasonge mbele. Matokeo yake yatajionyesha baada ya muda. Mbumbumbu hao wakishahitimu, wagonjwa watafia mikononi mwa madaktari, majengo yataanguka mikononi ya wahandisi, pesa zitapotelea mikononi ya wachumi, utu utapotea mikononi mwa viongozi wa dini, na haki itapotelea mikononi mwa mahakimu. Kuchezea elimu ni kuangamiza taifa. Kwa hiyo mimi ninaelewa kwamba ni swala zuri, lakini nadhani bado nchi yetu ina matatizo mengi sana ambayo inabidi kwanza tuaddress before tuje kuanza kuimplement huu mfumo. Otherwise itakuwa ni very flexible, kwa sababu kuna shule baadhi itapata, shule nyingine ambazo zitakosa kabisa. Unaelewa? Mimi from my personal experience, nimesoma shule advance ambayo nilikuwa sina mwalimu kabisa wa physics katika miaka yangu miwili yote ambayo nimesoma. Ukija ukiangalia mimi assume nimekuja kuchagua mnanyili wa sayansi, umeelewa? Nimekuja kusoma sina mwalimu miaka 2, umenielewa? Sasa yani bado kuna shida ambazo inabidi kwanza tuzitatue kabla hatujaja kuweza kuimplement hii brilliant plan ambayo tunakuwa nayo. Rekebisha miundombinu, boresha maslahi ya walimu, hakikisha kwamba kila kitu kipo ready kwa ajili ya kuimplement hilo swala. La sivyo sasa it will be like an experiment kwamba wachache watapata na baadhi watakosa. Mimi kwa dhani kwa hapo nadhani mchango wangu utakuwa umeishia hapo. Asante sana, mwongoza.
Can we go Sele afu Henry afu Isaac afu Maingu, if it's okay?
Mimi nilikuwa nataka kuchangia kitu ni baada ya kuona kuna kitu nataka ni correct hapa kwa uelewa wangu kuhusu issue ya syllabus and curriculum. Naona Brother Joe hapo amesharekebisha kwa usahihi zaidi, lakini I stand to be correct with him. Na kingine ambacho nitamani kuongea ni issue ya curriculum. Jamani, curriculum tuielewe vizuri, curriculum ni nini. Kwa hiyo curriculum imeanza mwaka jana, kwa hiyo tuiache kwanza, tuimeasure kwa miaka 3, 4, 5 mbele. Je, kuna progress inaendelea? Then kama bado tuko pale pale, na hisi ndo tuone hicho. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona kabisa kwangu mimi, naona bado tutafeli kuhusu mtaala, unajua, lakini kama tutaendelea hivi hivi, naona bado itafikia mbele na tutaona hatutofika popote, kwa sababu tushasema curriculum ni kitu cha miaka mingi. Sijajua kwa Tanzania curriculum yetu itakuwa ni ya miaka mingapi, lakini kwa jinsi tunavyoona na jinsi ninavyoiona, naiona bado haitofika popote, kwa sababu na kulingana na jinsi kubwa ambacho nitamani kushare ni kwenye kurudi pale pale kuhusu swali lilikuwa hapo. Naona Maingu ameniambia definition ya curriculum, lakini Maingu hiyo ni definition tu, lakini ukiangalia wewe kufuatilia hichi kitu, kwa sababu hichi kitu mimi nishawahi kukifuatilia curriculum na syllabus au muhtasari, brother Joe amekielezea vizuri zaidi, na ndio hicho hicho kitu ambacho kiko correct jinsi ilivyo. Tunaweza tukarekebishana, lakini na hisi iko zaidi vizuri hivyo. Lakini kitu ambacho nitamani kukirudia pale ni hii issue ya skill based na memorize. Jamani, mimi nahisi ni njia walimu wetu hawa wanaotusaidia kufikisha hii elimu wanapotunga mitihani, lakini njia ya memorize ndio njia nyepesi sana ya kuexamine wasomi wengi kwa muda mfupi. Unajua ilifikia kipindi kuna walimu wakawa wanajitungia mitihani kiasi kwamba yani ile kuonyesha ule umwamba, bwana mimi natunga mtihani mgumu, nafanya hivi nafanya hivi, lakini kama mwalimu akitulia chini akatunga mtihani wa kwa ajili ya kumshape mwanafunzi kulingana na kile kitu alichokifundisha, na kwa wakati akasema bwana hiki hapa ndo kinajenga mtu kulingana na skills alizokufundisha na kinachotakiwa, basi tutatengeneza wasomi wengi wazuri. Lakini kulingana na ile kuna maybe uvivu wa walimu hivyo, kwamba mwalimu anaweza akarudia tu mtihani, bwana leo nafundisha hivi, nitachukua ule mtihani nitarudia hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa anasoma kulingana na jinsi mwalimu anamkadiria.
Mwalimu huyo atakuwa anarudia mitihani. Kwa hiyo akirudia mitihani, mimi naenda kusoma kwenye ile vitu alivyorudia, nitafaulu. Mwalimu huyu atakuwa anatoa vitu vigumu, kwa hiyo mimi naenda kuhangaika na vile vitu vigumu. Mwalimu huyu atakuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa anacheza na mwalimu. Lakini kama mwalimu angekuwa anatunga mitihani kulingana na jinsi alichokifundisha na ile impact ya mwanafunzi kwenye kile kitu ambacho anaenda kusoma, na hisi tutakuwa tunatengeneza wasomi wengi kuhusu hicho kitu. Lakini pia nataka niongezee kitu kingine kuhusu huu mtaala wetu. Nataka nimekumbuka kitu kimoja. Mimi nimetembea sana mikoa mingi jamani. Kuna mikoa mwanafunzi ambaye huyu tunamsemea darasa la tatu aanze kujifunza kwamba kuhusu kompyuta. Maana hapa tulikuwa tunaongea kuhusu upande wa mwalimu. Je, huo upande wa mwanafunzi ambao tunategemea aanze kujifunza kulingana na curriculum? Unajua kuna mikoa ambayo mwanafunzi anaanza hadi akifika shule anaongea Kilugha. Kwa hiyo mwalimu anaanza sasa kumtoa kwenye Kilugha ampeleke kwenye Kiswahili. Kwa hiyo hapo sasa unaanza unajiuliza sasa wewe mwalimu mpaka aanze kumtoa mwanafunzi kwenye Kilugha. For example, mfano mimi ni Mpare, mwanafunzi atoke kwenye Kipare aanze kumuelewesha bwana hiki Kiswahili hiki Kiswahili, then ndo aanze kufundisha hii curriculum yetu, tutachelewa sana. Kwa hiyo tunapoangalia hivi vitu tuangalie upande miwili, usiangalie tu upande wa mwalimu kwanza, angalia na hiyo jamii husika ambayo anaenda kufundisha. Unajua sasa hivi mwalimu anaweza akapata ajira hapa akatupwa mkoani. Akishafika mkoani kule ambako alipoenda, ataanza kulingana na ile jamii, jamii iko vile, then aanze kuitoa kufundisha ile curriculum yake ambayo ametoka nayo sasa hivi ambayo amejazwa na serikali, aanze kuimplement kwenye jamii. Kwa hiyo swali linakuja, je, jamii yetu inaendana na hii curriculum yetu inayoendana nayo sasa hivi, inaanza nayo, yani iko sawa? Kwa mimi nilikuwa ni hicho kitu ambacho nilikuwa natamani kujazia hapo.
Isaac.
Naam, naomba kwanza niwapongeze waongeaji waliopita.
Michael, go ahead.
Mimi comment yangu ni ndogo tu. Cha kwanza, nahisi wengi tunaujaji mtaala bila kuangalia level ya matatizo ambayo Tanzania tunayo. Yaani tusijisahau kwamba sisi ni nchi maskini.
Exactly.
Hatuna tatizo kwenye elimu peke yake, tuna tatizo kwenye afya, tuna tatizo kwenye ulinzi na vitu vingi sana. Kwa hiyo tukisema eti nguvu zote ziende kwenye education, tutakuja tutaanza kulalamika hapa kwamba issue za afya labda haziendi, issue za ulinzi haziendi na vitu vingine. Kwa hiyo kwa nahisi serikali inajitahidi kwa level yake. Hatuwezi tukaenda faster, tuanze leo kesho tuwe tumeshamaliza kila kitu. Yaani lazima hiyo ni step. Na pia tuangalie hatupo kwenye sehemu ambayo tunaweza tukasema tuanzie chini tuende juu. Tunahitaji kusolve tatizo lililopo kwanza. Tunahitaji watu ambao wako equipped. Kosa kupata watu ambao wako equipped, hatuwezi tukasema tutaanzia labda darasa la kwanza, tumtrain darasa la kwanza aje kuwa mtu kama miaka 30 ijayo. Ila tunaweza tukamchukua mtu ambaye labda kamaliza form 4 tukatumia miaka michache, tukamtumia akawa productive kwanza, wakati tunaendelea kurekebisha level zilizobaki kidogo kidogo. Kwa hiyo nahisi kwa mtaala hapo ulipoanzia unaanzia sehemu nzuri. Ndio hujagusa labda primary education, nahisi huko itaenda baadaye kulingana na budget na vitu vingine. Maana mfano ukiangalia ni projects nyingi sana ambazo Wizara ya Elimu imekuwa ikizijaribu lakini zinafeli. Nahisi ni moja ya wizara ambayo ina consistency kwenye kutry vitu then issue ni kwamba vingi huwa vinafeli. Tunaikumbuka Big Result Now ilianza, watu wakaona haifai wakaipiga chini. Tunakumbuka ile issue ya special education ya UDOM, walimu walikuwa trained kwa miaka miwili, aim ilikuwa ni kuongeza idadi ya walimu, pia ilifail. Ko tusiujaji tu mtaala kama ulivyo, tuangalie kwanza tupo kwenye level gani sisi ya matatizo. Ndio tunajaji mshahara wa mwalimu ni mdogo. Je, ni nani analipwa vizuri Tanzania? Tuboreshe wa mwalimu peke yake, tuache hao wengine, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaweza tukaboresha vyote kwa wakati mmoja, hiyo bajeti hatuna. Hapa tunavyoongea, akiwa aliuliza bajeti ya Tanzania ya elimu, kila mwaka huwa inaongezeka kwa average ya 3%. Kwa hiyo ni progress, hatuwezi tukaenda eti tutoke hatua moja twende kwenye hatua 10. Tunaenda kidogo kidogo. Ila pia nikitolea mfano mzuri, Wakenya nahisi wana progress kubwa kuliko sisi kwenye elimu. Wana reforms nyingi ambazo wamezifanya na zimefanikiwa. Ila zote hizo wamezifanya taratibu. Mfano 2017 walianza na hii issue ya digital literacy na kugawa tablets kwenye baadhi ya shule za msingi. Ila sasa hivi we can see the result. Ni moja ya nchi ambazo kwenye sub-Saharan ina level kubwa ya literacy, yani nahisi wanaongoza. Wanaanza wao then ndo inafuata kama so Rwanda I think. Sisi tupo chini huko kabisa. Kwa hiyo we can see kwamba unaweza ukajaribu kitu with time kikaleta results, lakini sio leo kesho majibu yamekuja. Kwa hiyo niseme tuna move, kuna sehemu tunaelekea. Hatuwezi kuviboresha vyote kwa wakati mmoja. Mtaala unajaribu kusolve tatizo ambalo tunalo sasa hivi. Tukumbuke kwamba Elimu yetu Tanzania tuliletewa ili kuondoa literacy peke yake, yani kulikuwa hamna kingine. Lengo ni kuondoa ujinga, ndio lilikuwa lengo la kwanza. Kwa hiyo tusingeanza kuondoa ujinga kwa kuleta sijui vifaa, vitu gani, vitu gani, vitu gani. Bado tupo kwenye level ya kuondoa ujinga, hatujafikia stage ya kusema sisi tu progress tuende kwenye skills na nini. Ndio maana elimu yetu kwa sehemu kubwa ni memory based. Sasa tukivuka from kuondoa ujinga kwenda kwenye kugain skills, ndio tutaanza kusema labda education yetu kuna sehemu inaenda. Ila mpaka tutakapomaliza kwenye kuondoa ujinga, maana ukimeasure illiteracy level kwa Tanzania, I'm sure inazidi somewhere around 40 something. Hawa watu ni hawajui kusoma maybe na kuandika na vitu vingine. Sasa hatuwezi tukaenda kuwafundisha skills watu wakati huku kuna idadi kubwa ya watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa mimi naomba niishie hapo.
Naam. Sasa na mimi nime raise hand kwa sababu I think I sipendagi kuletaga issue bila kuja na something to suggest. Cha kwanza inabidi tujue tuko kwenye ulimwengu ambao mtu ambaye hajasoma amefanikiwa na mtu ambaye amefanikiwa, mtu ambaye amesoma hajafanikiwa na mtu ambaye amefanikiwa hajasoma.
Ndio hajasoma.
Sawa. Kwa hiyo tukishajua hilo jambo kwamba la kwanza lipo, jua tunapambana na nani.
Tuko kwenye dunia ambayo mtu ambaye hajasoma amefanikiwa na aliyesoma hajafanikiwa.
Imagine leo unamtafuta dogo, unamwekea labda asome literacy au afanye nini whatever, lakini akiangalia mtu aliyefaulu, aliyefanikiwa kwa kusoma kwake hamuoni. Sawa, there is a question mark. Nafanyaje mimi? Kwa hiyo cha kwanza kabisa tukubaliane na fact kwamba tuko kwenye eneo ambalo challenge, hata kama solution tunazokuja nazo, challenge inakuja kwamba mazingira yetu yanatuvunja moyo. Kwa hiyo tusikate tamaa. Cha pili, sisi ni vijana. Humu ndani naona kuna lawyer, kuna wengine ni researcher, wengine bado wako shule, wengine wamemaliza, wengine wako mtaani. Ilitokea jambo la corona. Imagine ni watu wangapi ambao walikubaliana na kumove kwenye Google Classroom au kwenye online platform? Watu wangapi? No one did. But haikumaanisha kwamba ile teknolojia haikuwepo. I thought corona could have been a place ambayo ingefungua macho kuangalia another platforms. Sasa with that being said, je, sisi ambao tumemaliza ni IT ni vitu gani? Ikija kutokea pandemic au ikija kutokea vita au yani ikija kutokea pandemic like COVID ilivyokuja, je, how can we motivate about it? Nation, nchi kama nchi ilipoteza kwa sababu plan yake ilibidi iseize kwa kipindi kile, kwa sababu tulikuwa tuna an approach, we had the old school of learning. Je, sisi ambao tumemaliza, how do we get up? Sawa, how do we make up startups? Startups tunazifanyaje? Tunaendaje? Sawa, tuachane na ile jambo la kusema kwamba tunataka kupiga hela. Hapana, wengine tumeenda jeshi, tumefundishwa uzalendo, si ndio? It's not that. I met, mimi nimekaa kwenye security. I met this guy, jina lake nitalihifadhi, but angalieni OWASP tuzo za 2015, ni Mkenya amechukua hiyo tuzo. I had a discussion with him. Jamaa alichukua hiyo tuzo kwa sababu alitengeneza open source tool ya kufanya investigations za vulnerabilities. Just a summary that I can give. Lakini alidevelop ile tool akiwa ni mfanyakazi wa kampuni X. Kampuni X ilileta rivalry kiasi kwamba walitaka wasipublish ile tool, walitaka imake for sale, wakati jamaa anataka kufanya kwa open source. Lakini kwa sababu ya passion yake na jinsi alivyokuwa anaitaka ile tool iende sawa, aliweza kutafuta loopholes za kisheria zilizopo kwenye mkataba wake, akaiachia ile tool kama open source. How many of us tuliopo hapa tunatumia skills zetu kwa ajili ya watu wengine?
I have internet. There's an internet.
We are not there. We are not doing that. Sasa if we are not doing that, how can the government do it? Kwa nini tumsubiri waziri? Kwa nini tumsubiri diwani?
I don't have the laptop for the shop, but I have mine.
Kwa nini tumsubiri nani?
Can I connect to mine?
Wengine hapa ni Rotaractors, wengine mpo kwenye institution mbalimbali. Tuna invest muda kiasi gani kutoa skills zetu kwa watu? Sawa, okay, we are not giving out skills. Hata kutembea na trend of the world where the market is going, hatupo. Sijajua, hebu angalieni cycle zetu za WhatsApp za status, how many memes tunakutana nazo every single now and then, lakini how many content za inspiration, content za kujifunza tunakutana nazo zinatumwa.
Ukikutana na memes nyingi, ukikutana na video chache sana, kama ni za kujifunza utaambiwa mapenzi or whatever, but no any educational material. Why? Then who is to change that? It's us. If it's not us, then who? Kwa hiyo we should not give this burden to the government. This burden is on us. This burden is on us. And if you want to move, inabidi tuanze kubadilisha mindset zetu. Sawa, that was the general perspective. Sasa nakuja kuscrutinize hii issue ya mtaala. Mimi mngeniambia, if I was in position, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna infrastructure where necessary, especially to the places with potential. Sawa, Mbeya imeonyesha kwamba wanafunzi wengi wanafanyaje, wanafaulu, si ndio? I have to scrutinize what are they missing. If wana infrastructure, basi watakuwa na miss technology, invest on technology. Haya, kama shule za Tandahimba hazina madarasa, then kule nita invest madarasa na kufanya vitu vingine. Sawa, mind you, huku nimeinvest technology kupeleka tablets, huku nimeinvest kupeleka madarasa. Siku ambayo nitakuja kuinvest kwa huyu madarasa kumpa tablet, I'm expecting huyu niliyempa tablet ashaanza kufanyaje, kumove. That's what I'm expecting. Sawa. Sasa ukitegemea eti oh, sisi tumepata tablet, mpaka aanze kutu measure sisi mpaka wale wengine wapate tablet, no, we cannot move like that. Sawa. Umeelewa? Kwa mfano Russia anapambana na Ukraine, sio kwa sababu anapambana naye, kwa sababu ya NATO base. Lakini ile NATO base kuwekwa pale, it is mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini ameona kwamba no, it's risk. Yes, sisi kwetu in the nation, where is the risk? Usipende kumpa mtu full equipment, mpe mtu kulingana na kitu anachokihitaji. Sawa. The University of Dar es Salaam ina produce wanafunzi wengi ambao wamefaulu elimu. Je, kwa nini wale hawajachukuliwa? Why not? Wao wana miss nini? Wao wana gap gani? Wanakosa nini sokoni? Si ndio? Tuna huge number of people ambao ni ITs. Haya, kama tuna huge number of people ambao ni ITs na tukiangalia walimu wetu, sawa, walimu wetu hawana nanili. Kumpa mtu IT course ya miezi 6 kujifunza ualimu ethics inashindikana? No. Mfano, Yona hayupo hapa. Yona is IT lakini sasa hivi ni mwalimu. Lakini do you think kwamba he couldn't do that? He can do that. Si ndio? Maana yake the point is, sio lazima muequip mwalimu. Kama una group la IT, chukua IT, peleka kwenye training ya miezi 6 ya lazima. Akitoka hapo unamgarantia ajira, full stop. Huku una maslahi yake, si ndio? Alafu good news ni IT, umempa scrutinization, sawa, umempa hiyo training ya ualimu. Haya, ameweza kuingiza startup, unampa free. Yaani wewe ni IT, umeenda kuchukua kozi ya ualimu, umeenda kufundisha, unataka kuregister startup, why not? Si ndio? Tukishuka chuoni tunaangalia, je, chuoni somo la lazima kwa hii scrutinization na sasa hivi lazima asome kompyuta miaka yote mitatu atakayosoma wapi? Shule. It's a compulsory, full stop. Anatoka pale tena, sio yani usiweke mbambamba kwenye hiyo elimu. Kama amefaulu na amemaliza hii literacy, inabidi ikubali kwamba it has to offer and it has to sacrifice. Sawa? Kama uwezo kuwapa, unachukua mtu ni IT, kamaliza IT, kachukua kozi ya ualimu, kamaliza kozi ya ualimu, kaenda kufundisha. Katika kufundisha kwake ameprovide a startup project ambayo hiyo project nanili yako na inahitaji. If you need it, unamchukua unamweka pale katika ule mshahara ambao uko pale, ambao ungechukua mtu mwingine wa outside. Simple. That's how we build the nation. Sawa, tuachane na hizi politics, let's deal with reality. Tunashindwa kuthink. Sawa. Haya, unakuja madaktari. Madaktari is a very professional. Leo, kesho na kesho kutwa umempa maslahi yake vizuri. Daktari umemwambia okay, tuna nyumba tunawapa na everything. Haya, sisi tunachohitaji tusipate wagonjwa, yani route ya wagonjwa iwe, yani provide a quality service. What else? Sawa, tukubali quality of service, tuachane na mbambamba. Yani these things tukianza kuleta hivi vitu, yani and there's nothing eti tuanze kusubiri mfadhili atupe hela. Tutasubiri hela nini? Hebu imagine hapa na sisi wote tushai kwenda tips, tushai kwenda wapi? Imagine the amount of money ambayo vijana wanapoteza kule. Je, ukitengeneza kitu kama kile kwa ajili ya kueducate wanafunzi utapata fedha kiasi gani? Just switch from here to here. Unasema government inashindwa ku raise fund, wakati ukiangalia mafedha mapato ya serikali kwenye nanilii bia, sigara ni makubwa. If kama mapato ni makubwa, why not scrutinize hapo?
Ingiza projects, ingiza fund, ingiza na nini fundraising of activity, weka hapo, peleka huko, sawa. Ndio ni starehe na vitu gani, but we are gaining funds kuwasaidia watoto ambao wao wenyewe hata kupata ugali hawezi. We are Rotarians, we are Rotaractors. This is what we have to do. Sio kukaa kwenye magrupu na kuomba vyeti, that's not sawa. I think this thing should bring a light up, kama ilivyokuja issue ya USA kwamba wameblock, this thing to bring a light up. Tunasema our country is poor. Sijajua population yetu na ya kwa Traore how it is, lakini ukiangalia Traore has already done 85% of his promises. Kashafungua benki ya nchi ambayo ilikuwa iko France. Everything. What is that? Nahisi kwa nini deni letu linaongezeka? Kwa sababu Marekani ana control flow of US dollars. Kama his flow is controlling the flow of US dollars, what should we do? We should look for other sources of funds to get those US dollars tulipe deni tumalize, full stop. Unaelewa? He can print as much as he can, lakini anajua akiprint as much as he can, sisi huku tutapata, tutalipa deni, he won't be benefiting from us. These are the things that we have to look if we are serious on this. Sisi kama vijana tunatakiwa tuanze na mindset. Mindset zetu tuzibadilishe. Kama vile unavyoweza leo unaweza ukamlipia mtoto wako aende IST, yani ukiwa na hela umpeleke IST au mpeleke nje. The same mindset should be there for the young ones ambao tunao. Peleka knowledge yako, peleka skills zako kwa watu. Ukishamaliza kupeleka kwa watu, that's how people are getting educated. Sio kwa staili kama hizi ambazo tunasema, oh, tusubiri budget, tusubiri nini, tusubiri 2 years. Those 2 years, mind you, ukifanya fundraising nne in those 2 years, unaweza kuwa umeshajenga shule, umepeleka laptop za kutosha kwa hao watu ambao unasema laptop na tablet ni 130,000 right now, if I'm not mistaken. 130,000 utaipata kwenye event ngapi? Wanafunzi wako wangapi? And remind you, ile maana yake kwamba sio mwanafunzi mtoto anaondoka nayo, it's going to go. Mimi yangu alikuwa ni hayo, we have to change our mindset. Ndio tuna shida zetu, but we have to change our mindset. Ukitaka kula, kubali kuliwa. Thank you.
Asante Seji, karibu. Seji, karibu kuliwa.
Kwanza tengoa kauli. Mimi nadhani kama lakini turudi kwenye mada. Kama alivyosema jamani, mimi kwa kweli sijui kwa nini, lakini mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao siamini kwamba tukiamua kufanya kitu kwa kiprioritize tutashindwa. Mimi siamini sana hicho kitu. Yaani ni mtu ambaye nadhani naamini, sijui ni maskini jeuri, ninaamini hivyo kwamba uwezo wa kufanya kitu tunao. Hii nchi yaani hii nchi ina kila kitu ya kuweza sisi kufanya kumove kutoka kwenye step hii kwenda step nyingine. Mimi nadhani ni swala tu la priorities. Ni swala la priorities. Kama tutaona umuhimu sana wa kwamba tunataka ku create generation ambayo itakuwa illiterate lakini pia itakuwa ni skilled, ili kuondoa tatizo la vijana wengi sana kukosa ajira mtaani kwa sababu ya unajua watu wengi wamesema kwamba baadhi hapo amesema kwamba okay, na sisi kwa mfano una graduates skills, labda umewafundisha kitu fulani chuo kikuu, kurudi nyumbani, je, okay, wao wanafanya nini kuweza kunanilii ili gurudumu? Ni kweli anachokisema ni sahihi kabisa, na kila mtu anapambana katika namna yake. Ndio maana mimi nadhani nilisema mwanzoni hapa ni kwamba lengo la huu mtaala ni zuri sana, ni a very good idea, a fantastic idea. Sababu gani? Kwa mfano katika hilo swala kwenye hili somo la sijui kuna hili somo jipya la ambapo wanataka kufundisha la biashara. Kuna ukisoma muhtasari wa hilo somo humo sasa wanafundisha vitu kama mfano namna ya kuanzisha biashara, kutafuta masoko, kutafuta mitaji, kuandaa sijui masoko, kama unataka kuomba tenda, namna ya kuandaa tenda na vitu, kufanya vitu kama hivyo. Unaona hizi ni skills ambazo ni important. Unaona kuna mtu kwa mfano hapa anakaa amemaliza mpaka chuo kikuu, lakini ukimuuliza BRELA inafanya kazi gani anaweza asijue. Lakini kitu ambacho kwa kijana ambao anategemea kujiajiri, hivyo ni vitu ambavyo inabidi tufahamu. Sawa eh? Kwa hiyo ni very important kwamba na mtu mwingine unakuta hajui kwamba anaweza akapatent kitu chake akafaidika na intellectual property yake aliyokuwa nayo.
You should ask him also the Wi-Fi.
Ni Vitu vya msingi sana ambavyo inabidi tuvijue.
The Wi-Fi syllabus
Yamkini tulikuwa tunavisomaga juu juu, lakini ni vitu ambavyo watu duniani wanapiga pesa kwa sababu ya kufahamu hivi vitu. Kwa hiyo nadhani ni swala la muhimu. Lakini mimi narudi hapa tunasema kwamba tusiwe tuna, yani sasa hapa naongea kama naelewa kitu kimoja kwamba tusiwe tunajiona sisi ni maskini.
Hmm? No.
Yaani unajua tuko mentality kama sisi ni maskini, tutegemee msaada, hatujiwezi, tufanye kitu chochote. Hapana. Nadhani ni swala tu hatujapata mwongozo sahihi kwamba wananchi tupite hapa ili tuweze kufanikiwa kwenye kile ambacho tunachokifanya. Hichi kitu ambacho sisi tumekifeli, mbona kuna mataifa yameweza? What is so special about those nations ambao sisi hatuna? I think inabidi tu question hicho kitu. Lakini naamini everything tukiamua kuprioritize kukifanya tunaweza kukifanya. I'm very sure 100%. Unaona? Mimi nitatoa mfano, kwa mfano the next president kipindi kile Mheshimiwa Magu ameingia madarakani, tulikuwa tuna tatizo la upungufu wa madawati mkubwa sana, mkubwa. Of course hili tatizo halijaisha, lakini kwa asilimia kubwa, walau asilimia 80 hili tatizo lilipungua ndani ya muda mfupi sana. Lakini okay, miaka yote ile ambayo tumekaa tunalalamika madawati, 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 lakini jamaa amekuja amefanya ile miezi minne kile kitu at least ule uwepo ukapungua. Ni kitu cha muhimu sana, yani tuchukue somo kutoka hapo. Ni kwamba sio kwamba we cannot make it, sio kwamba tu implement huu mtaala wakati tunaweza lakini pia tuboreshe maslahi ya walimu, tuboreshe na maslahi ya wafanyakazi wengine wote serikalini ambao yamkini wao yani wanahitaji kuboresha maslahi yao, itashindikana. Mimi narudi pale pale tuliposema kwamba of course tunaongelea kama kaka ameongelea mfano wa mwanafunzi hapa, sema kuna sehemu kule wanafunzi wanaongea, unakuta anafika shuleni anaongea lugha za nyumbani. Ni kweli hilo ni swala ambalo ni la kweli na ni uhalisia, wala sio swala la uongo. Lakini okay, no, ni changamoto, tunawezaje kuki overcome? Kwamba huyo mtoto asisome kwa sababu anaongea kilugha? Hapana. Lakini ndio turudi pale pale, ni kwamba ili kazi ifanyike vizuri lazima mtu satisfy, lazima mtu awe ameridhika. Ndio maana kwenye private sectors nyingi sana kazi zote zinafanyika vizuri na people are very efficient. Kwa sababu gani? Kuna hivi vitu kama vidogo kama hivi ambavyo wale employers wanavijua kwamba tukivifanya timu yetu itafanya kazi vizuri. And it's the same thing. That is a, yani hiyo ni kwa kila mtu. Utajituma kulinganisha na kiasi ambacho wewe unaona kwamba mtu anakubali. Mfano, wewe mkataba wako unasema kutoka kazi ni kutoka wewe ni saa 9. Kwa mtu ambaye kweli atakuwa ameridhika na shughuli anayoifanya, atapambana sana, unakuta saa 11 uko pale na hata anunguniki.
Anaomba Wi-Fi.
Lakini kwa mtu ambaye unakuta anafanya kazi lakini ana kinyongo kwamba hii kazi yenyewe kwanza hainifaidishi kitu chochote. Kwanza wale kama hakuna ufuatiliaji, mtu saa 7 alishachomoka, ameenda zake kuzake duka mtaani, kwa sababu at least kule kuna muingizia pesa. Kwa hiyo ni shida. Kwa kabla mimi nilikuwa nasema kabla hatuwezi kujafanya mengine yote haya, nadhani kitu cha muhimu sana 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 ni kumaliza kwanza hizi changamoto tulizokuwa nazo hapa katikati. Kwa sababu gani? Huwezi kuweka system katika infrastructure ambayo ni mbovu. Yaani system yako, where will your system operate? Una infrastructure uliokuwa nayo it is not efficient au sufficient enough kuweza kuimplement your system yako. So that also should be kitu ambacho tukiangalia sana. Lakini mimi nisiongee sana kuhusu effectiveness ya hii syllabus. I think ni swala la kujipa muda tuone, okay, how do will they implement, how itaendaje kufanikiwa, kama itafanikiwa itafeli. We will wait and see. Nadhani ni swala tu la kujipa muda. Kwa mimi nadhani kwa leo nadhani, lakini pia unaweza kuwa huu ni kwa mchango wangu wa mwisho kwamba I think we can do better. We can do better kabisa. We just need, there's something missing ambacho kinaweza kikatusaidia sisi au kikatuguide sisi kuweza kwenda kufanikisha au malengo ambayo tumejiwekea. Lakini hatuwezi tukasema kwamba of course we are a developing country, it is true, that's not a lie. Unaelewa? Lakini I think tukiwa kuna right factors ambazo inabidi to figure out ni nini na tuweze kuzipata, we can move forward. Mimi I really believe that. So it's a very good plan, na kama hii plan ikifanikiwa, I'm very sure itaondoa changamoto ya ajira kubwa sana mtaani. Kwa tunatoa graduates ambao ni skilled ya moja kwa moja watakuja kuingiza kwenye pato la taifa. Maengo amesema kama ukitaka kula jiandae pia kuliwa. Ni lazima tuumie, lazima tuumie tuweze kuimplement hii system, kwa sababu mwisho wa siku on the long run tukaangalia kule mbele mambo yatakuwa ni mazuri. Mimi sitaki kuamini kama nchi kama mfano kama USA kule mwanzoni pia wanaanza kuimplement sera yao ya elimu ambayo mpaka sasa hivi ipo, hata hawaifikiri kabisa nini kinachoendelea, kwa sababu system is said it is working. Hawakuteseka, lazima waliteseka, waliteseka sana. So we have to accept to suffer, lazima tukubali tuteseke, lakini tunaangalia the future.
Sawa. Hapa katikati graduates wengi sana wamezalishwa ambao yamkini hawana input yoyote katika taifa. Sawa? Hawana input yoyote katika taifa. Lakini okay, let's say we stop this from kuanzia mwaka 2000, tunataka tu project kama kuanzia mwaka 2035 tuanze kupata watu ambao watajiajiri katika sekta mbalimbali za nini, za kujipatia kipato moja kwa moja. Mtu akipata kipato pia na serikali nayo itafaidika, na hao kupitia wao wanaweza pia kuajiri watu wengine, kwa kupunguza ile idadi ya wategemezi ambao wako mtaani. Kwa hiyo nadhani mimi kwa hilo naomba tulimalize. Lakini pia nadhani kaka Kio, naomba kidogo usipotoshe maana ya neno kuliwa. It's just nadhani ni term tu ya kunanili. So I think ni lazima tukubali kuumia. Lazima tukubali kuumia. Lazima tukubali kuumia ili tuweze ku move forward. Lakini tukaendelea kudeka hivi, tunasema sisi ni maskini, we cannot do this, we cannot do that. Ili sasa aje tufanyie nani? This is our country na this is our future. Kwa hiyo tukiendelea hivi hivi na kuendelea kuwa very dependent, ndio yale yale ya ukoloni mambo leo. Mfano kauli moja tu imetoka huko, everybody is struggling. So that should not be the life that you want to live as Africans na sisi kama Watanzania. Asante.
Asante Saidi. So actually sijui niseme there's something kichwani kwangu kinakuja ambayo bado sijaweza kukiweka sawa, lakini hii ilikuwa ni the topic ambayo iko mezani ni mtaala, lakini tukiangalia ukweli ni kwamba tunaangalia the whole educational system, umeona? So watu wengi mmeongea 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 and naweza nikachukua one of two points ambapo Seji, kama Seji alisema like kuna majanga nyuma, like kuna matatizo ambayo hatujasolve. Tumeanza kuweka plaster ya mtaala hoping kwamba 2020 2035 labda huko mbeleni like ita solve some of the issues. So tukienda like mimi natamani kujua like kwa mmoja wetu, yani like tupate kama watu wawili au watatu, like wewe ukiambiwa like what's your ideal nini, what's your ideal way ambao unge approach ili kupata education bora, yani kwamba like wewe sasa ndo umepewa nini mamlaka au wewe ndo uko kwenye kitengo cha kutengeneza elimu ya Tanzania, how will you draft your educational system? Kwamba tuseme like kwa sababu kila akija waziri mmoja anakuja na plani hii, mwingine anakuja na plani hii, inakaa miaka 5 au 10, afu baada ya that inabadilika. Tukasema like tunatengeneza only one thing ambao kila waziri anakuja, yani lakini kila waziri ataipitia, anapitia, anatembea na ile anaiongezea tu, abadilishi, anaiongezea kuimarisha, na tu tunafanya assessment, what will your ideal educational Tanzanian system itakuwaje? Sijui kama swali limeeleweka. Okay, sawa, kama limeeleweka, like Isaac naona umenyosha mkono, kama ni unalijibu hili sawa fine, au unaweza ukaanza kwanza na hicho ulichokuwa unataka kuongea afu unijibu hili hapa. Karibu Isaac.
Okay, mi nimenyoosha kwa ajili ya kujibu swali. The structure haiko mbali sana na curriculum, sema hii mpya sasa hivi, sema kuna tofauti kidogo. Cha kwanza mi ningewaza kwamba basic education iishie shule ya msingi, kwenye primary pale. Kama ni darasa la sita it's okay, ila iishie hapo. Then cha pili, tukifika hapo kwenye secondary education tuanze kumtengenezea mtu skills. Kama maana from primary mpaka anamaliza darasa la sita tayari tushajua huyu ni mtu wa type gani, huyu mtu anaweza zaidi kitu gani. Then ikifika hiyo lower secondary tuanze kumexpose kwenye kitu ambacho anakiweza zaidi. Mfano, if you see this person is a footballer, mpeleke kwenye academy, aende kwenye academy. Kama unaona huyu mtu labda anapenda science and so and so and so, mpeleke huko. Ukiona huyu hafiti kwenye hii formal education ya kujifunza akafaulu kama wenzake, unaweza ukampeleka kwenye hizi tech and so and so. Kwa mfano akaenda akajifunza VETA, akajifunza kutengeneza magari na vitu vingine. Kwa hiyo mimi niko naona basic iishie nanili standard 6 kama sio standard 7 hapo. Then from hiyo form 1 mpaka form 4 tumtengenezee mtu uwezo ili akimaliza form 4 sio tena akatafute namna ya kujiongezea kitu, ila awe tayari ni competent kufanya kitu fulani mtaani. Then form 5 na 6 iwe kama ni mazingira ya kumwandaa mtu kwenda chuoni. Tumempokea mtu ambaye ametoka form 4 ambaye alikuwa anaongezewa skills tofauti. Then from there tumejua labda huyu mtu anahitaji kuongeza kitu fulani.
Ili tupate mtu wa aina fulani. So form 5 na 6 anakuwa ni tuna preempt kitu ambacho ataenda kujifunza chuoni. Mfano, kama mtu anaenda kujifunza kuhusu education, ni mwalimu, that means form 5 na 6 mazingira yaandaliwe kwa ajili ya education peke yake. So anakuwa exposed tena kwenye vitu vingi ambavyo ni unnecessary, yani like unampa masomo mengine mengi, mitihani mingi of which havipo ndani ya kile kitu ambacho ataenda kukisoma chuoni. Tuwe na specificity, yani tujue kabisa huyu mtu anaenda kusoma nini from advance, sio anamaliza advance ndo anaanza kuchagua, bana, mimi nitaenda kusoma hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Wengine actually tunakuwa hatujui tunaenda kusoma nini, tunakuwa guided na matokeo yetu. Bana, mimi nimepata tu ya 10, kombi hii imebalance, mimi nitaenda na kombi hii nitamalizana nayo, au nimepata hii, mimi naona nikasoma HGL kwa sababu HGL ndio imebalance. Ila we can equip someone kwenye ile form 5 na 6 akafanya kitu ambacho ataenda kukisoma chuo na direct lazima atafaulu kwa sababu amekuwa exposed kwenye kitu kimoja. Akifika chuo ndo anasoma sasa chenyewe ambacho alikuwa anataka. Ila tayari from form 4 kuna watu tumewacha ambao wanaweza kufanya baadhi ya vitu vikawaingizia kipato and so and so and so. Kwa mimi ideal education structure ningetamani hiyo ipo. Asante.
Asante, asante Isaac. Mtu mwingine ambaye anaweza akasema kwake yeye vision yake ya like education anaionaje? Karibu Sele.
Mimi actually siko mbali na muziki. Kuna masomo ambayo tu haya muhtasari wetu wa elimu kwa baadhi ya masomo ni ingepitiwa upya, yani kuna vitu vilikuwa vinabadilishwa ingeweza kabisa kuliko kumjaza mwanafunzi vitu vingi kichwani, after the end of the day unakuwa hivyo anakuja kupinani. Lakini pia nitamani sana yani pangekuwepo na ile kusudio maalum baadhi ya vitu, mfano unamwangalia mtoto toka akiwa utotoni, ni vitu gani huwa anapenda, unashauriana na mzazi. Yani ingekuwa kuna shuleni, kama shuleni unapompeleka mwanafunzi asome, akishafika at certain age unashauriana na mwanafunzi mwenyewe. Yani kuna jinsi wenzetu wanaweza kumwangalia mwanafunzi na kushauriana na mzazi wake jinsi gani mwanafunzi alivyo, tutampeleka wapi. Kwa hiyo inamsaidia vile mapema ni kumchukua mwanafunzi kwenda kumpeleka ile sehemu husika na akashaini. Kwa hiyo mimi cha kwanza ni hicho kwanza, kupunguza baadhi ya vitu, yani ile muhtasari ya elimu ianze kuangaliwa kwa upya. Sijui kwa sasa hivi ikoje huko chini, lakini kuna vitu ambavyo kama ulivyoanza mwanzoni vile swali la kwanza lile, yani ni too complicated sana kwa ajili ya mwanafunzi. Kwa hiyo ndio hicho. Lakini pia ushauri wa pangekuwepo kuna walimu au kusudio maalum kwa ajili ya walimu wawepo, aendelee awepo washauriane, ingawa ikifika certain age kwamba mtoto mwanafunzi anaweza akashauriwa, mzazi anaweza akashauriwa, bwana, huyu mwanafunzi kumwangalia hivi na hivi, na sisi tunavyomuona anaweza tumpeleke sehemu fulani, na sisi itamani hiyo hivyo of course. Lakini sasa ndo sehemu ambayo mtoto anaweza kashaini kwamba unaweza ndio ukashauriwa bwana, mwana sio mziki tu, unaweza ukashangaa mtu akaambia bwana huyu ana kipaji cha uchoraji, unaweza tukamstiki kwenye art school za art, unaweza ukakataa, lakini sasa ndo hivyo, ndio kipaji cha mtoto na tunaweza kafanikiwa huko, na mzazi anabidi kubali, lakini kuna njia nzuri za kuwasaidia. Nashukuru.
Na kuna hili swala la kwamba the mtaala umeweka vitu technical, yani like kwamba iwe technical schools, yani masomo yawe more technical. Like what is the ground situation ambapo ukiweka mtu wa VETA na mtu aliyemaliza degree ambaye ana chance ya kuchukuliwa ni nani na kwa nini? Na if kama tunaenda kwanza tuanze like ukiweka mtu wa university ambaye ana degree yake na mtu ambaye amesoma amepitia VETA, nani ana option kubwa ya kuchukuliwa na kwa nini? Anybody can answer that.
Akio,
Naam.
hiyo jambo linaenda na requirement za ajira, sawa. Kila mmoja ana minimum requirement yake. Na ukiangalia degree, kama sikosei, aliyemaliza degree ameingia ofisini, I think basic salary ni 1M.
government. I'm not sure, I stand to be corrected. Basic salary ya 1 lakh. Lakini ukiangalia in real sense they can both deliver the same thing. Kinacho wa differentiate ni ile level of graduate. Sasa wengi wana opt kwenda level ya chini, kuchukua level ya chini kwa sababu wakienda kwenye low, huyu anatakiwa afanyaje, alipwe kiasi cha chini kidogo kulinganisha na mtu wa degree. Na ndio maana kama umenotice mtu anamaliza degree anaingia ofisini ndo anaenda kusoma masters, kwa sababu anajua kabisa mtu wa masters fresh akaingia ofisini the payment ni kubwa. Kwa hiyo that is issue ya tu hizo HRs and minimize cost, lakini in real sense wakienda kwa standings hawezi.
Sasa like is it really, yani kwamba kwenye maslahi, tukiangalia kimaslahi na what they offer, is it really beneficial? And kwa nini watu wa VETA sasa hivi wanakuwa graded kama watu ambao mwana mshahara unasema lot, money talks, eh? Sasa kwa nini kama tuna yani like watu wa VETA wana skills na skills na experience, kwa sababu ukiangalia mtu kamaliza la saba akaamua kuingia VETA kuanzia NVA level 3 mpaka 6 sijui mpaka 5, no, inaanzaga level 1 2 3, hizo ni VETA, alafu diploma ndo inapanda 4 5 na 6, alafu huko mbele ndo inaenda 7 sijui ni nini. Kwa nini yani huyo mtu unakuta ana experience, ameenda like fields and stuff like that, kwa nini tunamcategorize na hela ndogo? Anyways, ili swali langu naona ni kunarusha tu mchele kwa kuku wengi. I don't know. Isaac, naona una mkono karibu.
Kujibu hilo kwanza, ulivyosema, ulivyouliza kwamba VETA na degree, which one will you choose? Nahisi kazi inategemea. Cha kwanza, kila kazi ina ujuzi ambao inauhitaji. Yani sio kuwa na elimu sio tu kwenda kufanya kitu fulani ambacho ndo basically ndo mtu wa VETA amefundishwa. Yani mtu wa VETA kama umemfundisha kutengeneza gari, atajua only kutengeneza gari. Sasa education ina vitu vingi. Cha kwanza kuna kuinteract na watu. Cha pili kuna kujua more than one mode ya kufanya kile kitu. Cha tatu kuna kutumia labda technology fulani kufanya kile kitu. Cha nne, yani kuna mlolongo wa vitu vingi. So someone with a degree nahisi ana uwezo mkubwa wa kufanya kile kitu kuliko mtu wa VETA, kwa sababu cha kwanza he is full professional, yani ni professional kwenye communication skills, ni professional kwenye technical know-how, ni professional kwenye vitu vingi. Anajua pia kuinteract na watu and so and so and so. Ila mtu wa VETA yeye amefundishwa basically kufanya kile kitu kimoja. Kama ni mtu umemfundisha kusoma, that, I mean kushona, that means anajua basics za kushona peke yake. Ni mtu ambaye asipokuwa ni mtu wa kujiongeza na kuongeza ongeza vitu, kuangalia video and so and so, atabaki na kile kile alichofundishwa peke yake. Lakini someone from the university level mwenye degree nahisi ana wide base ya vitu kuliko huyo ambaye ni wa VETA. Then kuhusu income, it makes sense kwa nini mtu wa degree anatakiwa alipwe zaidi. Nahisi ameinvest zaidi kuliko yule wa VETA, ila pia ana knowledge kubwa kuliko yule mtu wa VETA.
Tafuta hii nyimbo.
Kwa naona nijibu kwa staili.
Mimi naomba nichokoze hapo. Unajua, kwa mfano HR, mimi kuna nilikutanaga na post moja, the requirement, yani ukiangalia
Toa Bluetooth na
Si mpaka nitoe
responsibilities za ile post iliyowekwa, wazee, ni idara nzima wanahitaji mtu ambaye, kwa mfano it was a security post, anahitaji mtu anayejua SOC, anajua penetration testing, anajua defending, which is an entire department of cyber security, na wanahitaji kwa mtu huyu mmoja.
ne toa Bluetooth alafu weka loud.
Kwa hiyo it is sidhani kama in such, I think inaenda kwenye wanahitaji mtu aina gani. Kama wanahitaji mgonga nyundo, unaweza ukamchukua VETA, ila kama unahitaji mgonga nyundo mwenye experience ya kutransform mgonga nyundo kusolve matatizo ndani ya muda mfupi, hapo unaweza ukamhitaji mtu wa degree. Lakini pia kama unahitaji idara, unatakiwa useme, maana hizi kitu unaweza ukakuta mtu anaenda kwenye application mzee, kwenye interview, responsibility ni za idara, alafu zinahitajika kwa mtu huyu mmoja, he has to deliver.
Ndio. Ndio.
Yangu ni haya.
Na kuna watu wamesema version 2. I think it's very critical tukafanya version 2 ya hii kitu kwa sababu like I don't think like we have scratched the root cause of why our educational system is failing. Kiukweli mimi kiukweli tumeongea mengi, lakini I feel like bado hatuja address like the very root cause of why our educational system is failing. And wakati nafanya like hii topic ilivyokuja, nilipofanya research ilikuwa like framework yangu ya kufanya research ilikuwa like nini kilikuwepo kwenye mtaala uliopita, nini kipo kwenye mtaala mpya, and what is still there ambayo ni common, kwa sababu kama yani like kama kuna difference sawa zipo, lakini kama kuna kitu kimebakia it means like bado something yani haijawa, sijui niwekeje, lakini hivyo. Kwa hiyo kwa sababu muda umeenda na kuna vitu vingine vingi vinaweza vinatakiwa viendelee, nashukuru sana, lakini kabla ya kumaliza naomba nikaribishe like one or two people muende freestyle au muongee chochote kuhusu like our way forward, kwa sababu hapa tu tumeongea tu kuhusu mtaala, lakini in reality hatuja, yani sawa tumesema like kuna mindset, Maingo alisema kuhusu mindset, kuna watu walisema to fix matatizo ambayo yalikuwepo na tumpe muda mtaala. So like can somebody wind up like the key takeaways ambazo amezichukua yeye kama yeye kwenye hii discussion, alafu nitarudi na kumalizia kila kitu. Kimya means
Maliza kaka, maliza.
nah. So, okay, so Amiri, no, nani Sele, naona ulinyosha mkono afu ukapotea. Is there something that you want to share?
Nitaka kusema tu kwamba ungemalizia tu kwa sababu ni hicho hicho ambacho tumekiongelea ambacho ni kile kile kwamba kwangu mimi nahisi hata tulivyo wengi tumekubaliana na mawazo ya wengi nimeona ni yale yale kwamba tuache muda useme, kwa sababu ndio swali ambalo limekuja, yani ukiangalia na hata mada yenyewe ilikuwa inaonyesha mfano kuna nakwambia battery system still battery outdated infrastructure and teacher shortage, is this evolution just or illusion?
Namalizia. Hmm? I don't do TikTok.
Nahisi tu kama alivyokuwa alivyosema brother Sige hapo na nyinyi wote ndugu zangu kwa kusema, still tupe muda tuone itakapokuwa.
Okay, sawa sawa. Okay, so like haya ni maswali ambayo ni kama homework. Like let's not stop this conversation hapa. Tunaweza tukaendelea na vitu vingine, tukaendelea na conversation somewhere else, kwa sababu hapa ni just a tip of an iceberg. Kwa hiyo maswali ambayo mimi ningependa kuachia nyie, ambayo tuanze kukaa tujiulize, it's like if you could change one particular thing about the educational system ya Tanzania today, what will that be? Kama ungeweza kubadilisha only one thing kwenye educational system, what will that be? Hili ni swali tujiulize na tuendelee, tuende nalo mbele. Version 2 ikija, tunaweza tukaanza fanya reflection from there. Alafu swali la pili, how do we hold government accountable to make sure these reforms are not just paper reforms au paper promises? Mtaala umeshatolewa na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Inaweza ikawa like this is just kapazia ili kuficha, waonyeshe ionekane kwamba wanafanya jambo, kwa sababu like kitu mwanzoni kinaweza katengeneza expectations kubwa, ikaonekana kwamba like they are doing something, lakini how do we really hold them accountable kuhakikisha kwamba hii reform walioileta, huu mtaala unafanya kazi? That's two. Three is what role can students, teachers and parents play in fixing the system? Tujiulize haya kwa sababu like education system ina stakeholders wengi. How do we align our stakeholders wote ili kuleta mabadiliko? So let's brainstorm for these ideas ili tuje na real solution, kwa sababu like I feel like tumeongea tu mengi lakini bado hatuja tackle the real situations, na tumesema mpaka kuna watu wanasema mpaka watu wahusika wakuu wafike hapa ndo maybe tutapata majibu ya maswali yetu, lakini I feel like bado sisi wenyewe tuna a role kucheza. Let's play our part. Let's find what role we fit in. Let's play that part ili tukisha find, tukisha yani like tukisha play our part, yani tucheze part yetu ili ikifika wakati wa kuwazungusha, wa kuwaleta hao watu ambao wana bigger impact, tuambie sisi tuliona moja mbili tatu, tuka identify kwamba like sisi role yetu ni hii, tumefanya hiki, kwa hiyo kilichobakia ni nyie, so we push them. Sijui kama tunaelewa. Lakini kwa kumalizia naweza nikasema like takeaways ambazo nimezichukua ni kwamba education reform is more of like, naweza tukasema it's more than just the curriculum change. Yani kubadilisha mtaala sio ndo kubadilisha elimu. Tumebadilisha tu a small concept, lakini tujue kabisa it requires money, real skills ambazo hizo skills zinahitaji training na mindset shift kama watu walivyosema. Kwa hiyo hiyo ni takeaway ambayo nimekuja kwamba kugundua kwamba like huo mtaala ambao tumeupush, it's not enough. Kunatakiwa real training ya watu ambao wata implement, kuwekeza hela ndefu na mindset shift. Lakini kama Tanzania tuna nafasi ya ku fix education system yetu. Aha, naomba nisiongee sana. Asanteni sana kwa kushiriki everybody. Let's keep the conversation going na tukutane Jumamosi ijayo, topic itatoka mpya, lakini tutegemee like version 2 itakuwepo ambapo tuta schedule na wadau. Kwa hiyo kama sisi tunaweza tukasema tuka identify like ni wadau gani wataweza kuleta like majibu ambayo kwa maswali ambayo tuko nayo. Kwa hiyo let's highlight, tufanye scouting, alafu sisi tuta reach out ku schedule a thing nani, tuta schedule a call ambayo itawa involve hao watu ambao tutawa highlight. Kwa hiyo naomba kusema hivi, Tanzania has a chance to fix its educational system, but only if we challenge it, question it and demand better. We can do better. Kwa asanteni sana, tukutane Jumamosi ijayo. Nimegoma kutoka.